The Bible is a
Biblia ni kitabu kizuri sana.
There are people that think that they can just take the New Testament
Na kuna watu ambao wanadhani kuwa wanaweza kutumia tu Agano Jipya na kuliacha Agano la Kale.
and leave the Old Testament. You lose
Ukifanya hivyo unapoteza utajiri mkubwa wa neno.
if you do that.
Na Biblia ni kitabu kikamilifu kabisa.
It's such a complete, and it is so
Na ni kitabu chenye kina kikubwa sana cha kiroho, kiasi kwamba huwezi kamwe kamwe kumaliza yaliyomo ndani ya Biblia.
deep in spirituality that you will never, ever
Haiwezekani.
and every single word loaded meaning.
Na kila aya ndani ya Biblia ina maana fulani.
Jesus referring to the Old Testament
Yesu alirejelea Agano la Kale akisema, maandiko haya yananishuhudia mimi.
testify me, he said.
Alisema yote yanamhusu Yesu.
They're all about. So the Bible just historical.
Kwa hiyo Biblia sio tu kitabu cha kihistoria.
It gives you the history of origin, it gives you the history of the battle forces that were involved
Inakupatia historia ya asili. Inakupatia historia ya pambano ambalo limeendelea, pambano kati ya wema na uovu, yenye ushahidi wa akiolojia na tafiti nyingine nyingi.
corroborated by archaeology and many, many findings. It's not only a book of origins and history, it's a book of salvation.
Sio kitabu cha asili tu na historia, bali pia ni kitabu cha wokovu.
It's a book of salvation.
Ni kitabu cha wokovu, ni kitabu cha unabii.
There are so many aspects from
Kuna vipengele vingi sana ambavyo tunaweza kuvisoma ndani ya Biblia, vingi mno.
every single story in the Bible must have at least three
Na kila kisa ndani ya Biblia lazima kiwe na mafunzo angalau matatu, isipokuwa kwa zile historia za moja kwa moja.
except for those that are direct historical. So we have, in every story, we have typology.
Kwa hiyo, kwa mfano, katika kila kisa tunapata typolojia.
A typology is greater truth that will follow.
Na typolojia ni ishara ya kitu kinachowakilisha ukweli mkubwa unaofuata baadaye.
So we have,
Kwa hiyo tuna typolojia.
then we must have eschatology.
Kisha lazima tuwe na eskatolojia.
And eschatology,
Eskatolojia ni kuhusu ukweli wa mambo yajayo.
future of what is happening. And then every story in the Bible must have soteriology.
Na kisha kila kisa ndani ya Biblia lazima kiwe na sotiolojia, ambayo inamaanisha kuwa lazima kiwe na habari kuhusu wokovu ndani yake.
It must have aspects of story. When you read a story in the Bible,
Kwa hiyo kila kisa ndani ya Biblia unaposoma, jiulize mwenyewe, hiki kisa kinaniambia nini kuhusu wokovu?
what does it tell me about salvation? What does it tell me about greater reality?
Kinaniambia nini kuhusu uhalisia mkubwa unaokuja baadaye?
And what does it tell me about eschatology?
Na pia kinaniambia nini kuhusu ukweli wa mambo yajayo ya utimilifu wa unabii?
What does it tell me?
Kinaniambia nini?
And if I put that together, then we must always remember that the rule never going to be broken.
Na nikiweka mambo yote hayo pamoja, basi tunapaswa siku zote kukumbuka kuwa kanuni haitaharibiwa kwa sababu hii ni Biblia. Hiki sio kitabu tu cha kawaida. Kwa hiyo tukiona lugha ya ishara, tukaona habari ya sotolojia ndani yake, habari kuhusu wokovu, basi lazima tupate pia eskatolojia ndani yake.
So if we find typology, if we find the story of we find it in typology, then we must apply it to eschatology, and the typology must tell us about the event.
Na typolojia hii lazima ituambie kuwa matukio haya yanatokea namna gani.
If we do that
Na tukilifanya hili kwa usahihi, basi hatutapotea katika bwawa la tafasiri ya unabii.
then we won't get lost in the quagmire. And
Na moja ya suala la eskatolojia ni kuhusu alama ya mnyama, ya kwamba itakuwa ni nini na itatumikaje.
of eschatology is, will be, how will it be applied? Is it a question of
Je, ni kuhusu zile chipu ambazo ni teolojia ya sasa, au inahusiana vyovyote na sheria ya Mungu?
has it to do with the law of God? Has it to do with
Je, inahusiana vyovyote na wokovu na uasi wa sheria ya Mungu?
And find
Na tunaweza kupata jibu hilo vizuri endapo tutasoma kwa umakini kuhusu typolojia.
carefully typology. Here you have Genesis 12.
Hapa una Mwanzo 12 aya ya kwanza.
Now the Lord had said unto Abraham, get thee out of thy from thy kindred, from thy unto a land that I shall.
Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonesha.
This is salvation.
Huu ni wokovu.
He's called out of the world to be a treasure.
Anaitwa kutoka ulimwenguni ili awe hazina ya pekee.
Verse 5 says, Abraham took Sarai, his Lot,
Aya ya 5 inasema, Abrahamu akamchukua Sarai mkewe na Lutu mwana wa nduguye na vitu vyao vyote walivyokuwa wamejipatia na hao watu waliowapata huko Harani.
and all their substance, and the souls Haran, and they went forth go into the land of Canaan, and into the land of Canaan they came.
Wakatoka ili kwenda nchi ya Kanani, nao wakaingia katika nchi ya Kanani.
Now on the left over here, you have exhibit in
Sasa hapo kushoto kuna maonesho katika makumbusho ya Uingereza na vito vya thamani.
jewelry from If you thought women were
Kama ulidhani ya kwamba wanawake wa kipindi hicho walikuwa duni, nina habari kwenu.
these women in Ur,
Wanawake hawa walikuwa kitu kingine kabisa.
they were fantastic.
Walikuwa warembo mno mno.
And Sarai
Na Sarai alikuwa mmoja wa warembo hao.
in beauty.
Naye ni bibi harusi.
She is a bride.
Ni bibi harusi aliyeolewa kama taipolojia.
To a type. Fascinating.
Kisa cha kuvutia ni taipolojia katika kila kipengele cha kisa hiki.
Typology sub-typology story. It gets so mind-boggling.
Inachemsha akili sana. Unaweza kuwa na somo usiku mzima kuhusiana na kisa hiki.
But here he is being land where was extremely.
Sasa hapa ametolewa katika nchi hii ambako utamaduni ulikuwa katika maendeleo makubwa sana.
Imagine if the
Fikiria mwanamke hapa amezungukwa na hizi dhahabu safi.
not
Sio dhahabu bandia, zilikuwa halisi kabisa.
and he calls him out and he says, go to Canaan.
Naye anamuita na kumwambia, nenda Kanaan.
And there he goes,
Naye akaondoka, akakubali kulisikia neno la Bwana, anaondoka kwenda Kanaan.
and he and Abram passed through the land unto the place in the plain of Moreh.
Na Abrahamu akapita katikati ya nchi mpaka mahali patakatifu pa Shekemu, mpaka maroni mwa More, na Wakanani siku hizo walikaa katika nchi hiyo.
And the Canaanites dwelt in the land. The Lord appeared unto thy seed will I give.
Bwana akamtokea Abrahamu akasema, uzao wako nitawapa nchi hii.
Here is a
Hapa kuna ahadi ya wakati wa mwisho.
and there builded he an altar.
Naye akamjengea madhabahu Bwana ambaye alimtokea.
So Abraham built an altar
Kwa hiyo madhabahu hii aliyoijenga Abraham ilidumu kuwepo hapa.
of his comfort zone, gone into the land of Canaan, and he was surrounded by heathen.
Alikuwa ameenda Kanani, na huko alikuwa amezungukwa na wapagani.
He built an altar.
Na huko ndiko alikojenga madhabahu.
Showed the way to salvation.
Na alionyesha njia ya wokovu.
Christ
Wokovu katika Kristo kupitia kafara ya mwana kondoo wa Mungu azichukuae dhambi zetu zote za ulimwengu.
sacrificed away sin. So he witnessed to the Canaanites.
Kwa hiyo aliwashuhudia wa Kanaan kuhusu imani yake.
And there builded he an altar to the Lord who appeared unto him, and he removed from thence unto the mountain on the
Na huko alijenga madhabahu kwa Bwana aliyemtokea. Kisha akaondoka huko akaenda mpaka mlima ulio upande wa mashariki mwa Betheli, akaipiga hema yake.
Bethel on the west, the east.
Alikuwa na Betheli upande wa magharibi na Ai upande wa mashariki.
There he built an altar unto the Lord, and he called upon the He was different to all the others.
Akamjengea Bwana madhabahu huko, akaliitia jina la Bwana. Alikuwa tofauti na wengine wote.
He had been called out, and he was a witness.
Alikuwa ameitwa na kuwa ushuhuda.
This is the story.
Hiki ni kisa.
In the land of Ur,
Mahali hapa ndipo mahali ambapo ni eneo la Babeli ambapo lilikuwa.
round about here, which is the place where Babylon would have been. And then the Bible says, journey, going on south, there was famine in the land.
Kisha Biblia inasema naye Abraham akasafiri, akazidi kwenda pande za kusini. Basi kulikuwa na njaa katika ile nchi.
And Abram went down into Egypt to sojourn there.
Abraham akashuka Misri akae huko kwa muda, maana njaa ilikuwa nzito katika nchi. Mwanzo 12 aya ya 10. Kwa hiyo hapa Abraham alikuwa anaishiwa chakula, na akasema nahitaji sehemu salama,
So here he is, and he's running out of, and he says, oh, I need to and we're going to get it here.
na hapa hatuwezi kupata chakula kabisa.
Back. We come from Ur. Let's go down
Hapa hakuna chochote, tutakufa. Hebu twende Misri, twende na kupata mahitaji yetu pale.
and let's go and take care of our there. And then I have a problem because
Sasa hapa anapata tatizo.
Europe.
Unajua Sara, wewe ni mwanamke mzuri wa uso, huko nitapata matatizo.
Over there. So we read, it came to pass
Hivyo tunasoma, ikawa alipokuwa karibu kuingia Misri, akamwambia Sarai mkewe, tazama najua ya kuwa u mwanamke mzuri wa uso.
Egypt, that he had said unto Sarai his wife, behold, now I know to look upon
Katika Biblia ya Mfalme James inasema mwanamke mwenye mwonekano mzuri sana.
beauty.
Kwa hiyo itakuwa Wamisri watakapokuona watasema huyu ni mkewe, kisha wataniua mimi na wewe watakuacha hai.
Therefore it say, they will kill me, but they will be alive. So he showed
Kwa hiyo alionyesha tumaini kubwa katika uhusiano wake na Mungu.
say, I
Tafadhali useme wewe u ndugu yangu, na hakuwa anadanganya, kwa sababu alikuwa kweli dada yake kupitia upande wa baba, lakini hakuwa dada yake wa tumbo moja.
and I wasn't lying, because sister he bent the that it may be well with me for thy sake and my soul.
Kwa hiyo alipindisha ukweli, ili iwe heri kwangu kwa ajili yako na nafsi yangu iishi kwa ajili yako.
And it came to pass in Egypt, the Egyptians
Basi ikawa Abraham alipofika Misri, Wamisri wakamwona huyo mwanamke ya kwamba yeye ni mzuri sana,
fair, beautiful countenance. And the princes also of Pharaoh saw her and commended her before Pharaoh.
na wakuu wa Farao wakamwona, nao wakamsifu kwa Farao. Basi yule mwanamke akachukuliwa nyumbani kwa Farao, naye akamtendea Abraham mema kwa ajili yake.
And he entreated Abraham well for her. So Abraham gets
Kwa hiyo Abraham alitunzwa vizuri.
And he had sheep and oxen, and he had asses
Naye alikuwa na kondoo na ng'ombe na punda waume na watumwa na wajakazi na punda wake na ngamia.
And then the Lord gave Pharaoh and his house great plague.
Lakini Bwana akampiga Farao na nyumba yake mapigo makuu. Hii ni typolojia inayoonyesha matukio ya siku za mwisho.
Typology, pointing to eschatology. Great plague Sarai, Abraham's wife.
Mapigo makuu kwa ajili ya Sarai mkewe Abraham.
What was the problem?
Tatizo lilikuwa nini? Kwa nini Abraham hakumchukua mke wake?
Why couldn't he take his wife? It was against what?
Hiyo ilikuwa kinyume na nini?
Against God's law.
Kinyume na sheria ya Mungu.
Which law in particular?
Sheria ya ngapi?
Seventh commandment.
Ilikuwa amri ya 7.
So here was the law of God, and here was the transgression of the law at stake.
Kwa hiyo hapa kulikuwa na sheria ya Mungu, na hapa alikuwa katika hatari ya kuasi amri ya Mungu.
So who's the real guilty party?
Nani yuko kwenye hatia halisi katika tukio hili? Ni Abraham hasa.
Abraham's the real guilty party. And Sarai goes along with it.
Na Sarai pia yuko katika tatizo hili.
And she puts on her husband, doesn't say a word, she goes.
Naye anavaa na kuondoka bila kusema neno lolote.
She goes along with it.
Hapana, anaondoka tu, hasemi neno lolote.
And there she is.
Na sasa yuko hapo, na Farao anapigwa mapigo.
Pharaoh is plagued. And Pharaoh called Abraham and said, "What is this that thou hast done unto me?
Ndipo Farao akamwita Abraham akasema, ni nini hili ulilonitendea?
Why didst thou not tell me she was thy wife?
Mbona hukuniambia kuwa huyu ni mkeo?
Why said she was my sister, so I might have be my wife?
Mbona ulisema huyo ni dada yako hata nikamtwaa kuwa mke wangu?
Now therefore behold thy wife, take her, go thy way."
Basi sasa huyo mke wako umchukue uende zako.
And Pharaoh called concerning him, and they sent him away and his wife and all that he had.
Farao akawaagiza watu kwa ajili yake, wakampeleka njiani na mkewe na kila alichokuwa nacho.
Good grief.
Hatari.
Here is Abraham.
Hapa ni Abraham anatembea kuelekea Misri.
He walks down to Egypt. There's no command to go to Egypt, where you can find a supermarket.
Hakuna agizo la kwenda Misri ambako unaweza kupata maduka ya kutosheleza mahitaji yako.
He doesn't build an altar.
Hawezi kujenga madhabahu kwa sababu anajua yuko kwenye matatizo makubwa.
He doesn't want to demonstrate this.
Hataki kulionyesha hili wazi.
He built it in Canaan.
Alijenga kule Kanaan ambako aliambiwa na Bwana aende, lakini hapa hakujenga.
God said go. And then there is a transgression of law that he is trembling with fear.
Kisha kuna hatari ya uvunjifu wa sheria. Anatetemeka kwa hofu.
He really deserved wrong reap.
Anastahili kwa kweli kuvuna alichokipanda hapa, lakini Farao ndiye anapigwa mapigo.
But Pharaoh gets And Abraham marches out with his wife and all his substance.
Kisha Abraham anaondoka na mke wake na vitu vyao, na anaondoka na utajiri mkubwa.
And he walks out There's the story of salvation
Hiki ni kisa cha wokovu.
in a nutshell, typological.
Hii ni ishara ya wokovu ujao.
We are all sinners.
Sisi wote ni wadhambi.
We are called out of the land of earth, and we're told to
Tumeitwa kutoka nchi ya dhambi na tunaambiwa tutembee na Kristo njiani.
with Christ along the path. We stumble and we fall on the way.
Wakati mwingine tunajikwaa na kuanguka njiani na tunarudi tena kuelekea Misri.
We go down to We are scared about who we are and what we are, and we hide behind our facade.
Tunaogopa kuhusu tulivyo na utambulisho wetu, tunaamua kuuficha kwa wengine.
God reads the heart.
Mungu anasoma mioyo na anajua.
Abraham knows
Najua hata Abraham ni kiwakilishi hasa.
that Abraham would have sat in a wept.
Najua Abraham alienda sehemu ya faragha na kulia.
I would have.
Ningefanya hivyo pia.
I would hate Pharaoh to
Ningejisikia vibaya sana kuona Farao anamchukua mke wangu.
eye upon my life. And I would really, really have scared allow something like that to happen.
Kwa kweli hofu ingekuwa kubwa sana ninapoona hilo likitokea.
And so,
Kwa hiyo hivyo ndivyo ilivyokuwa katika hali halisi.
and then comes
Akaenda kusini na akapata ukombozi.
Abraham deserves the plague that much better than the others, but he knows God, knows God's law, wants to
Abraham anastahili mapigo. Yeye si bora kuliko wengine, lakini anamjua Mungu, anaijua sheria ya Bwana, anataka kuishika lakini hawezi.
absolutely and take all on Pharaoh.
Hakupenda kuruhusu hilo kutokea kwa Farao,
And he departs.
na kisha anaondoka na utajiri mkubwa.
And so Jesus Christ will let the plague fall on those
Ndivyo Yesu Kristo atakavyoruhusu mapigo kwa hao ambao hawana Mungu mioyoni mwao, ambao wameivunja sheria ya Mungu.
do not have God, transgress the law,
Lakini hao watakaompokea watapata utajiri mwingi.
but those who acknowledge great, they will have great hope.
Watakuwa wamepata vitu vyenye thamani kubwa sana. Kisa cha kuvutia.
Wonderful story. And he went with all that he had.
Kisha aliondoka na vyote alivyokuwa navyo.
Now, let's go a little bit
Sasa twende kidogo ndani ya historia.
and let's go into time periods involved.
Na hebu twende kipindi cha Senusret wa tatu, mfalme wa tano wa ufalme wa vizazi 12.
Senusret III, king of the 12th dynasty, and in that period was a high time in the Egyptian dynasty.
Na katika wakati huu, hiki kilikuwa ni kipindi kikubwa sana katika vizazi vyote vya Misri.
Cartouche.
Hii ni michoro yake.
Son and Was a co-regent was Amenemhet III.
Mwanaye na mrithi wake alikuwa pamoja naye, na jina lake aliitwa Amenheti wa tatu.
So we have a ruler, we have a co-regent.
Kwa hiyo tuna kiongozi, tuna msaidizi wake pia.
Senusret is probably the best king of the New Kingdom.
Senusret alikuwa kiongozi bora zaidi katika ufalme mpya.
He ruled the country for perhaps a long 37 years as the fifth pharaoh dynasty from around 1878 to 1848, and that's square in.
Alitawala nchi kwa miaka 37 kama farao wa tano katika utawala wa kurithishana kuanzia mwaka 1878 mpaka 1841, na hiyo inaleta miaka 37 katika mlolongo wa vipindi.
And this was king. This was this king's birth or
Na alikuwa mfalme na jina lake la kuzaliwa aliitwa Senusret.
man of the goddess Osiris, the goddess.
Lilikuwa pia jina linalomaanisha mtu wa miungu ya Osiris. Kwa hiyo hapo kuna miungu inahusika.
He's also
Alikuwa akirejelewa pia kama Senusret wa tatu au Senusret wa tatu au kwa Kigiriki Sesostris wa tatu.
Senusret the third, Senusret the third. This man. There's a pharaoh, there's a co-regent, there's a goddess involved.
Kwa hiyo hapa kuna huyu mtu na mwenzake pembeni, na kuna mungu mke ambaye anahusishwa hapa.
Here's the Sphinx, Senusret the third. Here is Amenemhet the third as his co-regent.
Hapo kuna sanamu ya Senusret wa tatu, na hapo kuna Amenheti wa tatu, mwanaye na msaidizi wake.
This is what it says, what he wrote.
Na hivi ndivyo anasema, ndivyo alivyoandika kwamba sasa kwa kila mtoto wangu atakayedumisha mipaka hii ambayo mfalme ameiweka, huyo ni mwanangu.
Senusret said, now as for every son of mine who shall maintain this boundary which my majesty has made, my majesty has made. He's my son, he is born of my majesty, the likeness of the son, champion of his father.
Amezaliwa na mfalme, ni mtoto afananaye na baba yake. Huyo adumishaye mipaka yake yeye aliyemzaa.
The boundary of gap. Now as for him, who relinquished, he shall not fight for it, my son.
Lakini yeye atakayeacha kupigania mipaka hiyo, huyo sio mwanangu, hajazaliwa na mimi.
And his son, Amenhotep
Na mwanaye Amenhotep watatu alifanyia kazi maonyo hayo, na la kufurahisha ni kuwa Senusret watatu baadaye alifanywa kuwa mungu.
warning, and the third, God. So that's history.
Kwa hiyo hii ni historia.
Pharaoh,
Huyo alikuwa Farao,
and you know, if you look at him,
na unajua unapomtazama alikuwa na bahati kuweza kumpata
lucky, with their years, get a woman like Sarai. But anyway, there was a pharaoh, there was a co-regent, there was a goddess involved, the law of God was involved, transgression of God's law was involved, there were plagues, there was a deliverance, great substance, he that should have gotten a hiding walked away.
mwanamke kama Sarai. Lakini sawa, tuendelee. Hapa alikuwepo Farao, alikuwepo msaidizi wake, na alikuwepo mungu mke hapo. Sheria ya Mungu ilihusishwa, uasi wa sheria ya Mungu ulihusishwa pia. Kulikuwa na mapigo na kulikuwa na ukombozi wenye utajiri mkubwa. Yeye ambaye awali alijificha sasa aliondoka na mali nyingi.
Fortunately, Abraham learned his lesson.
Kwa bahati nzuri sana Ibrahimu alijifunza somo.
Never like that ever again.
Hakufanya kitu kama hicho tena. Nafikiri hakufanya tena.
Genesis chapter 20, verse 2.
Mwanzo 20 aya ya 2.
And Abraham said to Sarai his wife,
Ibrahimu akamnena Sara mkewe, huyu ni ndugu yangu.
"He's my sister." He comes to another king.
Huyu ni mfalme mwingine sasa wamekutana naye.
Abimelech, king of Gerar, sent Sarah.
Basi Abimeleki mfalme wa Gerari akapeleka watu akamtoa Sara.
Good grief, he did it again.
Hatari kubwa. Kumbe alifanya hivyo tena.
And Abraham said, because I thought surely the fear of God is not in this place, and they will kill me on account of my wife.
Na Ibrahimu akasema, kwa sababu naliona yakini hapana hofu ya Mungu mahali hapa, nao wataniua kwa ajili ya mke wangu.
Then Abimelech took sheep and oxen and male and female servants and gave them to Abraham, and he restored Sarah his wife.
Basi Abimeleki akatwaa kondoo na ng'ombe na watumwa na wajakazi, akampa Ibrahimu, akamrudishia Sara mkewe.
And I'm not reading the whole story.
Sitasoma kisa chote.
He also realized there was a problem and his house was plagued.
Naye aligundua kuwa kuna tatizo mahali hapo kwake, na nyumba yake ilikuwa katika mapigo.
And here he walks off again with great substance.
Na hapa tena naondoka na mali nyingi.
Genesis 20 verse 16, then to Sarah he said, behold, I have given your brother 1,000 pieces of silver.
Mwanzo 20 aya 16. Naye akamwambia Sara, tazama, nimempa ndugu yako fedha 1000, itakuwa kifunika macho kwako mbele ya wote walio pamoja nawe, nawe utakuwa na haki mbele ya watu wote.
Indeed, this vindicates you before all who are with you, before everybody. She was rebuked.
Sara alikemewa pia kama Ibrahimu.
She was rebuked as well. Abraham, he was rebuked, but they walk off with great substance.
Alikemewa, lakini waliondoka na mali nyingi.
They are delivered.
Wanakombolewa hawa wapenzi wa Mungu ambao kwa kweli sio wakamilifu.
These imperfect lovers of God,
Ni watu wanaohitaji kufanya lililo jema, wakionyesha mpango wa ulimwengu, wakiwa wadhaifu walioshindwa, lakini wanamaliza kwa kuondoka na ushindi mkubwa na mali nyingi, wanakombolewa.
wanting to do what demonstrating being weak and end up with great substance. Second time round.
Ajabu iliyoje! Mara ya pili tena, Mwanzo 26 aya 5 inasema, kwa sababu Ibrahimu alisikia sauti yangu, akayahifadhi maagizo yangu na amri zangu na hukumu zangu na sheria zangu.
Genesis 26 verse 5 says, because that Abraham obeyed my voice and kept my charge and commandments, my statutes and my law. Good grief. Did he do it so well?
Je, aliyashika vizuri hayo?
Yes or no?
Ndiyo au hapana?
No, but it must have been in his heart.
Hapana, lakini lazima ilikuwa moyoni mwake.
And who is the judge of that?
Na nani mhukumu wa hayo?
God.
Ni Mungu.
Romans 4 verse 3, for what says the scripture?
Warumi 4 aya 3, maana maandiko yanasemaje?
Abraham believed God and it was counted unto him for righteousness.
Ibrahimu alimwamini Mungu, ikahesabiwa kwake kuwa haki.
Did he believe absolutely in God's protection?
Je, aliamini kwa ukamilifu ulinzi wa Mungu?
No.
Hapana.
And don't we when times get tough also say, where was God?
Na si ndivyo hata sisi tunavyokuwa wakati tuko katika nyakati ngumu, tunauliza Mungu uko wapi, uko wapi jamani?
Don't we have that same experience?
Tunao huu uzoefu pia.
Exactly the same. That's not God.
Ndivyo hivyo kabisa.
He deserves a hiding.
Amejificha mafichoni, lakini anaondoka na utajiri mkubwa.
He walks off with great Galatians 3:7. Know ye therefore that they which are faith, are the children of Abraham.
Wagalatia 3:7, fahamuni basi ya kuwa wale walio wa imani hao ndio wana wa Ibrahimu.
And the scripture which was fulfilled, which says Abraham believed God, and it was imputed unto him for righteousness, and he was called the friend of God.
Na andiko kama vile lilivyotimia linalosema kuwa Ibrahimu alimwamini Mungu na kwake ikahesabiwa haki, naye akaitwa rafiki wa Mungu. Kwa hiyo Mungu anauchukua udhaifu wetu.
So God takes our weakness into account.
Kwa hiyo hapa tuna kisa kizuri sana cha typolojia, na mtakumbuka maelezo yake.
Now here we have a nice typological story, and you remember the detail.
Kwa hiyo ishara hii inaweza kuwa na uhalisia ambao una uhalisia mwingine na uhalisia mwingine pia, na uhalisia huwa mkubwa kuliko kile kiwakilishi chake.
Now, type can have an antitype, it can have another antitype, and another antitype, and another antitype, and an antitype is always greater than a type. So the fulfillment of the first typology must be greater than the previous one, and it must have more detail.
Kwa hiyo utimilifu wa hiki kiwakilishi lazima uwe mkubwa sana kuliko kiwakilishi chenyewe, na unapaswa kuwa na maelezo mengi zaidi.
So now let's go to another pharaoh.
Sasa hebu twende kwa farao mwingine. Na huyu alikuwa farao mwenye nguvu sana kuliko wa wakati wote, na jina lake aliitwa Thutmose wa tatu, na ndiye aliyesema kuwa Bwana ni nani hata niitii sauti yake?
And this one was the mightiest pharaoh of all time. And his name was Thutmose III. And he's the one who said, "Who's the Lord that I should obey his voice? I do not know the Lord.
Simfahamu huyo Bwana na sitamtumikia.
I will not serve him." And here he is depicted in this relief where he's marching over his enemies, picking them up by the scruff of their hair, trampling upon the soldiers.
Na hapa ameonyeshwa kwa michoro akielekea kuwapiga adui zake, kuwachukua na kuwapiga na kuwashinda wanajeshi.
Napoleon of Egypt, the mightiest pharaoh of all time, pharaoh of the 18th dynasty, died on the exact date.
Napoleon wa Misri, farao mwenye nguvu sana wa wakati wote, farao wa 18 katika vizazi, aliyekufa siku hiyo hiyo ambayo Waisraeli walitoka.
Interesting.
Inavutia sana.
And he had a co-regent, his son, Amenhotep II, who happened not to be in Egypt when plagues fell on Egypt, and therefore he was spared.
Na alikuwa na msaidizi wake mwanaye Amenhotep wa pili, ambaye hakuwepo Misri wakati mapigo yalipowapata, kwa hiyo yeye alinusurika.
But his firstborn son died.
Lakini mwanaye wa kwanza alikufa.
And here is his statue with the relief all his wayfinding and all of that when he was infuriated upon his return and went slaughtered a whole bunch of people, tied their heads to his boat and sailed it down the Nile for everyone to see.
Na hii ni sanamu yake na vielelezo vya ufalme wake wakati wote huo, ambapo alikasirika sana aliporudi. Akaenda na kukamata watu na kuwachinja, kisha akaning'iniza vichwa vyao kwenye mtumbwi wake na kuzunguka katika mto Naili ili kila mmoja aone.
He was infuriated because all the slaves were gone.
Alichukia sana kwa sababu watumwa walikuwa wameondoka na mtoto wake wa kwanza alikuwa amekufa, na alikuwa msaidizi wa mfalme.
Firstborn was dead. And he was a co-regent.
Kisa kinazidi kupanuka sana.
Second, all is well in my kingdom.
Kila kitu kipo sawa katika ufalme wangu, kila kitu kipo katika hali tulivu.
All is okay. The Egyptians are very much like
Wamisri wapo kama Warusi, watakwambia kile ambacho tu wanataka ujue.
they will tell only what they want. So I've used this example before, but if something explodes in space, they will say we successfully tested the explosive.
Kwa hiyo hapa nimetumia mfano huu, lakini kama chochote kitalipuka angani, watasema kuwa wanajaribu vifaa vya anga tu.
And so here, he's saying all is well.
Na kwa hiyo hapa anasema kila kitu kipo sawa.
This is the tomb of Thutmose III, where they found this fake mummy,
Hili ni kaburi la Thutmose wa tatu, ambako walimkuta huyu mtu bandia ambaye ni mtu wa miaka 20 badala ya zaidi ya miaka 80, kwa sababu hawakuweza kumpata yule halisi aliyezikwa.
which is the mummy of a 20-year-old rather than of an 80-year-old, because they couldn't find the real one. He's somewhere buried in the Dead Sea. And here in his tomb, the priest throwing down his staff and it turning into a serpent.
Inasemekana alizikwa kwenye bahari mufu, bahari ya Shamu. Na hili ni kaburi lake. Kuhani anatupa chini fimbo yake na kugeuka kuwa nyoka.
Fascinating story.
Kisa cha kuvutia sana.
And here is Amenhotep, or Amenophis II.
Na hapa kuna kaburi la Amenhotep au Amenophis wa pili aliyekuwa mwanaye.
That's his co-regent, that's his son. And here you have the relief of Isis.
Na hapo kuna Isis, mungu mke, akimpatia uhai, na anapokea uhai wake kutoka kwa mungu mke.
We have a goddess giving him up life. He receives his life from the goddess. We have a regent.
Hapo kuna mfalme mwenza na msaidizi mwingine, kuna mungu mke.
We have a co-regent. We have a goddess. Now, to a little interesting story.
Na hapo tunaingia katika kisa hicho cha kuvutia.
There is the relief of, in this tomb of the Book of the Dead, the Dayat.
Hapo kuna michoro katika kaburi hili ndani ya kitabu cha wafu Dayat.
Now this pharaoh, Thutmose III, was a high priest also.
Kwa hiyo huyu farao Thutmose wa tatu alikuwa kuhani mkuu pia.
So he was a religio-political leader.
Kwa hiyo alikuwa kiongozi wa dini na serikali pia, na aliabudu wafu pia.
And he worshipped the dead. Fascinating.
Inavutia sana.
So there you have the Book of the Dead in the tomb.
Kwa hiyo hapa una kitabu cha wafu kaburini.
Osiris, the god of the dead, Thutmose III, attributed to Umdayat, the book of the dead, there is Isis and Horus, and the worship of all these things.
Osiris mungu wa wafu, Thutmose wa tatu, ambaye ameelezwa ndani ya kitabu hiki cha wafu. Una kitabu cha mwongozo wa wafu.
So here was a pantheon of Egyptian gods, and this pharaoh was fascinating.
Hapo kuna Isis, Horus na ibada ya vitu vyote hivi. Kwa hiyo hapa kulikuwa na mkusanyiko wa miungu ya Misri, na farao huyu alikuwa anavutia sana.
Here you have Anubis, the god of mummification, to receive the dead.
Hapa una Anubis, mungu wa kutunza wafu, anapokea waliokufa.
Basically an acronym of Osiris, the god of the dead.
Ni kifupi tu cha Osiris, mungu wa wafu.
But Thutmose favored another deity.
Lakini Thutmose aliupendelea sana uungu mwingine.
The top deity in the Egyptian pantheon was the god Amun.
Na uungu huu uliitwa ya kwamba ni mungu mkuu huko katika mkusanyiko wa miungu, ulikuwa mungu mwezi.
And Thutmosis favored another god in the pantheon named Re-Herakhti, the sun god.
Na Thutmose akapendelea pia mungu mwingine ndani ya huo mkusanyiko wa miungu uitwao Re-Harakit, mungu jua.
And so he raised him up to the head of Now all the deities were always honored with two obelisks.
Kwa hiyo aliinua mpaka kwenye kichwa cha miungu ya Misri.
Re-Herakhti was one supreme one, one obelisk.
Sasa miungu yote iliheshimiwa kwa minara miwili, lakini Re-Harakti alikuwa ndiye mkuu zaidi.
So here we have an interesting story. You have a pharaoh, you have a co-regent, there's a goddess involved, and he changes the religion of Egypt by raising the sun god to the head position in the survival
Kwa hiyo hapa tuna kisa cha kuvutia zaidi. Hapa unaye mfalme Farao, unaye msaidizi wake na mungu mke pia hapo. Na aliibadili dini ya Wamisri kwa kumuinua mungu jua kwenye nafasi ya mwezi katika ngazi za hadhi za miungu ya Kimisri.
Egyptian hierarchy of There's a relief of Re-Herakhti, also the symbol, the high priest of it through the serpent, or the rod, became a serpent.
Na huo ni mchoro wa Re-Harakti, na sasa ndiye aliye kuhani mkuu ambaye kupitia yeye fimbo ziligeuka kuwa nyoka.
Here's a relief where he is dedicating, Thutmosis III is dedicating a temple to this new top deity, Re-Herakhti, the sun god.
Hapo ni mchoro ambapo huyo Thutmose wa tatu analitoa hilo hekalu kwa huyu mungu mpya Re-Harakti, mungu jua.
Interesting, Thutmosis III was later worshipped and deified as the incarnation of Re-Herakhti.
Inavutia sana. Thutmose wa tatu baadaye aliabudiwa na kufanywa kuwa mungu kama Re-Harakti aliyefanyika mwili.
So the previous pharaoh, Senusret, was also deified, and this one is deified.
Kwa hiyo Farao wa nyuma Senusret alifanywa pia kuwa mungu, na huyu naye amefanywa pia kuwa mungu.
So he's a god king.
Kwa hiyo ni mungu mfalme.
He changes the religion. He raises the sun god to the position of dominance.
Anaibadili dini, anauinua mungu jua kwenye nafasi ya juu kabisa ya mamlaka.
And where is the battle?
Sasa twende pamoja.
Afterwards, Moses and Aaron went in and told Pharaoh, thus saith the Lord God of Israel, let my people go that they may hold a to me in the wilderness.
Hata baadaye Musa na Haruni wakaenda wakamwambia Farao wakasema, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, wape watu wangu ruhusa waende ili kunifanyia sikukuu jangwani.
And Pharaoh said, who is the Lord that I should obey his voice and let Israel go?
Farao akasema, Bwana ni nani hata nisikilize sauti yake na kuwapa Israeli ruhusa waende zao?
I know not the Lord, neither will I let Israel go.
Mimi simjui Bwana, wala sitawapa ruhusa Israeli waende zao. Kutoka 5 aya ya kwanza mpaka ya pili.
And the king of Egypt said unto them, wherefore do you, Moses and Aaron, let the people from their works?
Na mfalme wa Misri akawaambia, enyi Musa na Haruni, mbona mnawaachisha watu kazi zao?
Get ye to your burden?
Enendeni zenu kwa mizigo yenu.
And Pharaoh said, behold, the people of the land now are many, and you make them rest.
Kisha Farao akasema, tazameni watu wa nchi sasa ni wengi, nanyi mnawapumzisha.
And the word rest there is the word Shabbat, from their burdens.
Na neno kupumzika hapo humaanisha Sabato, kutoka katika mizigo yao, Kutoka 5 aya 4 mpaka ya 5.
Exodus 5. Here's a Pharaoh, deified, religio-political leader with a co-regent,
Kwa hiyo hapa kuna Farao ambaye alifanywa kuwa mungu, kiongozi wa kidini na serikali, pamoja na msaidizi wake, aliyeinua mungu jua mpaka kwenye nafasi ya juu kabisa, na anafanya kuwa sheria.
who raises the sun god to the position of preeminence, and he makes a law. He says, you will not Shabbat, you will work.
Anasema hamtakuwa na Sabato, mtafanya kazi siku zote.
He makes an anti-Sabbath law.
Hapa anaweka sheria ya kuipinga Sabato.
Shabbat,
Sabato maana yake kupumzika, kuitunza, kuishika Sabato.
to rest, preserve, observe, Sabbath.
Kwa hiyo Musa alikuwa ameitambulisha tena amri ya Mungu ya utunzaji wa Sabato, na Farao akaweka amri kinyume na Sabato.
So Moses had reintroduced the law of God, Sabbath keeping, and Pharaoh made anti-Sabbath law. When Pharaoh made an anti-Sabbath law, how did God answer it?
Wakati Farao alipoweka sheria kinyume na Sabato, Mungu alimjibu nini?
Plague.
Mapigo.
Plague.
Mapigo.
He's messing with God's law.
Unacheza na sheria ya Mungu, mapigo.
Plague. So, blood, frogs, lice, flies, cattle, boils, hail, locusts, darkness, firstborn.
Kwa hiyo damu, vyura, chawa, nzi, maradhi ya wanyama, majipu, mvua ya mawe, nzige, giza, mtoto wa kwanza.
Please note that 4 of them will be repeated in the final 7 plagues.
Zingatia ya kwamba mapigo manne kati ya hayo 10 yatarudiwa katika mapigo 7 ya mwisho.
This is eschatology.
Hii inaonyesha matukio ya wakati wa mwisho, na lazima yaendane na viwakilishi hivi ambavyo vinaelezea matukio ya wakati wa mwisho.
This is typology demonstrating eschatology. And the eschatology must be in harmony with the typology. So the first typological story didn't have much detail.
Kwa hiyo kisa cha kwanza kiwakilishi hakikuwa na maelezo mengi.
It was the law of God.
Unajua ya kwamba ilikuwa ni sheria ya Mungu, ulijua ya kwamba kuna waliopata hatia na ulijua kuna waliookolewa na mali nyingi, na mmoja alipokea mapigo pia.
You knew the guilty parties. You knew that the one was delivered with great riches and the other one was plagued. Here the same thing.
Hapa pia ni kitu hicho hicho. Je, Musa alikuwa mkamilifu ambaye hakutenda kosa lolote?
Moses was so righteous he never committed a fault. You know that?
Je, unadhani ya kwamba alifanya au hakufanya dhambi?
Or did he? Yes, he was a murderer.
Ndiyo, alikuwa muuaji.
He killed someone. He had his black belt in karate.
Alimuua mtu mmoja akampiga
And he went, ah!
mpaka akamuua kabisa, na kisha akaamua kumzika ili watu wasije wakaona.
Buried him in some sand that nobody should see him.
Kwa hiyo hakuwa mkamilifu.
So he wasn't perfect. But the story is that they come out great substance, and he brought forth his people.
Lakini kisa kinasema walitoka na mali nyingi.
Akawatoa watu wake kwa shangwe na wateule wake kwa nyimbo za furaha, akawapa nchi za mataifa, wakarithi kazi ya watu, ili wazishike amri zake na kuzitii sheria zake.
Observe the statutes and laws. Praise ye the Lord.
Haleluya.
Psalm 105.
Zaburi 105 aya 43 mpaka 45.
And all the riches of the Egyptians were taken and given to the children of Israel, who murmured and uttered and rebelled and were
Na mali zote za Wamisri zilichukuliwa na kupewa wana wa Israeli, ambao walinong'ona na kutenda dhambi na kufanya uasi mwingi, na kwa kweli walikuwa wakosefu.
and yet they were delivered with great.
Lakini bado walikombolewa tena na mali nyingi.
We serve a wonderful God.
Tunamtumikia Mungu wa ajabu.
We serve a wonderful God.
Tunamtumikia Mungu wa ajabu sana.
And fascinating the Lord said to Moses, I will rain down bread from heaven for you.
Na jambo la kushangaza, Bwana akasema na Musa na kumwambia, tazama mimi nitawanyeshea ninyi mvua ya mkate kutoka mbinguni, na hao watu watatoka nje na kuokota kila siku sehemu ya siku, ili nipate kuwajaribu kwamba watakwenda katika sheria yangu ama sivyo.
The people are to go out each day and gather enough for that day. And in this way I will test them that I may prove them whether they will walk in my law or no.
Hii ni kabla ya Sinai.
This is before Sinai.
Kutoka 16 aya 4.
Exodus 16 verse 4. And here the manna falls, and it falls every single day.
Na hapa mana zinadondoka kila siku. Siku sita watakusanya, lakini siku ya saba ya Sabato hazitakuwepo.
6 days you are to gather it, but on the seventh day, the Sabbath, there will not be any.
Hii
Fascinating.
inavutia sana.
Bear in mind that the Lord has given you the Sabbath.
Angalieni, kwa kuwa Bwana amewapa ninyi hiyo Sabato, kwa sababu hii huwapa siku ya sita chakula cha siku mbili.
That is why on the sixth day he gives you bread for 2 days. Everyone is to stay where he is on the seventh day.
Kaeni kila mtu mahali pake, mtu awaye yote asiondoke mahali pake kwa siku ya Sabato.
No one is to go out. Exodus 16:29.
Kutoka 16 aya 29.
Here the bread falls.
Kila siku mikate ilidondoka, na kila siku wanaenda na kukusanya.
And every day they go and gather it. If they try to gather for 2 days, what happens?
Na kama wakijaribu kukusanya cha siku mbili, nini kilichotokea?
It gets rotten.
Kilioza.
But on the sixth day, there is twice as much they can gather for 2 days, and it does not get rotten.
Lakini katika siku ya sita walikusanya chakula cha kutosha pishi mbili za siku mbili, wala hakikuoza.
So every Sabbath there's a miracle.
Kwa hiyo kila Sabato ulikuwa ni muujiza, na mkate haukuoza.
And the bread does not. What does the bread stand for?
Mkate unasimama badala ya nini?
Stands for the body of Christ.
Unasimama badala ya mwili wa Kristo.
So the manna falls, it stands for the body of Christ.
Kwa hiyo mana inadondoka, inasimama badala ya mwili wa Kristo.
And on the sixth day, there's twice as much last right through the Sabbath.
Katika siku ya sita walichukua mara mbili mpaka ya Sabato, na katika siku ya kwanza kuna mkate tena.
And on the first day, there is bread again. When was Christ therefore crucified and preserved according to the typology?
Yesu alisulubiwa siku ya ngapi na kuhifadhiwa kulingana na hiki kiwakilishi?
On what day?
Ilikuwa siku gani?
Friday.
Ilikuwa siku ya Ijumaa.
Are there people that claim there was a Wednesday so there had to be 3 days, 3 nights in the grave?
Je, kuna watu wanaodai kuwa Yesu alisulubishwa Jumatano ili kwamba ziwe siku tatu usiku na mchana kabrini?
Yes or no?
Ndiyo au hapana?
That's a typological travesty.
Hiyo ni kinyume kabisa cha kiwakilishi hiki.
Cannot be.
Haiwezi kuwa.
Or else the manna on Wednesday would have had to last until Sunday morning.
Vinginevyo mana ilipaswa kudumu tangu Jumatano mpaka Jumapili asubuhi bila kuharibika.
Typology tells me it cannot be like that.
Kiwakilishi kinaniambia kuwa haiwezi kuwa hivyo.
Now the Bible says, I will not let my Holy One see corruption.
Sasa Biblia inasema hutamwachia mtakatifu wako kuona uharibifu.
Jesus had no corruption.
Yesu hakuwa na uharibifu, hakuoza.
He did not decay. Why not?
Kwa nini?
Every scientist will tell you that even a day or night
Kila mwanasayansi atakwambia kuwa hata mchana au usiku pekee hauwezi kuzuia kitu kuoza.
is not enough to prevent decay. The minute you die, the second you die, prevent.
Mara tu mtu anapokufa, sekunde hiyo hiyo uozo unaanza kuonekana.
Here was a miracle.
Lakini hapa kulikuwa na muujiza kwamba mana ilitunzwa dhidi ya uozo.
Manna was by miracle decay. And so Christ was kept by miracle decay, just like the manna.
Vivyo hivyo Kristo alitunzwa kwa muujiza wala hakuoza kama ilivyokuwa mana.
But here they go.
Lakini wanaendelea.
What was the issue?
Swala lilikuwa nini hasa?
The issue was the law of God.
Swala lilikuwa ni sheria ya Mungu.
They were taken out. They were given a plan of salvation in type.
Walichukuliwa na kupewa mpango wa wokovu katika mfumo wa kiwakilishi.
So here we have soteriology.
Kwa hiyo hapa tuna soteriolojia, Yesu Kristo na wokovu katika mana.
Jesus Christ and his salvation in the manna. We have the transgression of the law of God, in particular an anti-Sabbath law.
Hapa tuna uasi wa sheria ya Mungu, hususani amri ya kupinga Sabato.
6 days you shall gather it, but on the seventh, which is the Sabbath, in it shall be none.
Siku sita mtaokota, lakini siku ya saba ni Sabato, siku hiyo haitapatikana.
Exodus 16:28.
Kutoka 16 aya 28.
This is salvation in Christ in typology.
Hiki ni kiwakilishi cha wokovu katika Kristo.
Fine. Second typological.
Kisa cha pili cha ishara tuna maelezo mengi.
We have some more detail. Again, we have the law. We have specific law.
Kisha tena tuna sheria. Tuna sheria mahususi, sheria ya Sabato ambayo iko hatarini.
Specific law, the Sabbath law is at stake. The plagues fall.
Mapigo yanashuka kwa Farao, kuna mwenzake na kuna mungu mke hapa, kuna mabadiliko ya dini pia, na Farao ni kiongozi wa dini na serikali pia.
Pharaoh, there's co-regent, there's a goddess, there's a change of religion, and the Pharaoh is a religious political figure.
Inavutia sana, si ndivyo?
Fascinating, isn't it?
Sasa hebu twende mbele zaidi.
Now let's the Ark of the Covenant and the Temple of Dagon.
Sanduku la Agano na hekalu la Dagon.
Here are the priests of Dagon.
Hapa ni kuhani mkuu wa Dagon, ana alama ya samaki kichwani, na Wafilisti walilichukua hili sanduku la agano na kuliweka hekaluni mwao.
They have the fish mitre on their head, and they Philistines take this ark and they put it in their temple. When The Philistines, 1 Samuel 4 verse 6, heard the noise of the shout.
Samueli wa kwanza 4:6. Na Wafilisti waliposikia mshindo wa zile kelele walisema, maana yake ni nini mshindo wa kelele hizi katika kambi ya Waebrania?
They said, what meaneth the noise of the shout in the camp of Hebrews? And they understood that the ark of the Lord was come into the camp.
Wakatambua ya kuwa sanduku la Bwana limefika kambini.
And the Philistines were afraid, for they said, God is come into the camp.
Wafilisti wakaogopa, maana walisema Mungu ameingia kambini.
They're scared that this ark is God.
Walijua sanduku ni Mungu.
And they say, woe unto us, for there has not been such a thing heretofore.
Wakasema, ole wetu, kwani haijawa jambo hili tangu hapo. Ole wetu, ni nani atakayetuokoa na mkono wa miungu hawa walio hodari?
Woe unto us, who shall deliver us out of the hand of these mighty gods? These are the gods that smote the Egyptians with all the plagues in the wilderness.
Hawa ndio miungu waliowapiga wa Misri kwa mapigo ya kila namna jangwani.
Be strong and equip yourselves like men, O you Philistines, and be not servants of the
Iweni hodari na kufanya kiume, enyi Wafilisti, msije mkawa watumwa wa Waebrania kama walivyokuwa hivyo kwenu kabla.
And the Philistines fought, and Israel was smitten.
Fanyeni kiume mkapigane nao. Na Waisraeli walipigwa.
Why was Israel smitten?
Kwa nini Waisraeli walipigwa?
They went and fetched the ark because they were being beaten by the Philistines, and the great shout went up, now the ark is here, we've got it made.
Walienda kubeba sanduku kwa sababu walikuwa wamepigwa na Wafilisti, na mshtuko mkubwa ulitokea. Sasa sanduku liko hapa, tumepona.
They trusted
Walitumainia sanduku la agano
to be delivered.
ili liweze kuwa ukombozi wao, na walipigwa vibaya sana.
Don't trust in idolatry.
Usitumaini katika sanamu, mtumaini Mungu wa mbinguni.
Trust in God. There's no thing that will save you.
Hakuna chochote kinachoweza kuokoa.
So the Philistines fought, and Israel was smitten, and they fled every man into his tent, and there was a great slaughter.
Wafilisti wakapigana nao, Israeli wakapigwa, wakakimbia kila mtu hemani kwake, wakauawa watu wengi sana, maana katika Israeli walianguka watu 30,000 wenye kwenda kwa miguu vitani.
Fell of Israel 30,000 footmen. Don't trust in things. Don't trust in false religion to deliver you.
Usiweke tumaini katika vitu, usitumaini katika dini ya uongo kuweza kuokoa.
And the ark was taken, and the two sons of Eli,
Na sanduku la Mungu likatwaliwa na Hofni na Finehasi, wale wana wawili wa Eli, wakauawa.
Sad story. And when the Philistines took the ark of God, they brought it into the house of Dagon,
Kisa cha kuhuzunisha sana. Basi Wafilisti walikuwa wamelichukua sanduku la Mungu wakaenda nalo mpaka katika nyumba ya Dagon, wakaliweka karibu na Dagon.
set by Dagon. They took the ark of God. What did the ark of God contain?
Walichukua sanduku la Mungu.
Law.
Sanduku la Mungu lilikuwa na nini ndani?
So they took the law of God in the ark and they subjected it to another deity,
Lilikuwa na sheria. Kwa hiyo walichukua sheria ya Mungu ndani ya sanduku na kumpelekea mungu mwingine, Dagon, mungu mwenye kichwa cha samaki.
Dagon, fish-minded God. And when they of Ashdod arose early in the morrow, behold, Dagon was fallen upon his face to the earth before the Lord, before the ark of the Lord.
Na watu wa Ashdod walipoamka alfajiri siku ya pili, kumbe Dagon imeanguka chini kifudifudi mbele ya sanduku la Bwana.
See, there he falls.
Hebu nirudie tena Kutoka 5:4.
And they set him in his place again.
Na watu wa Ashdod walipoamka alfajiri siku ya pili, kumbe Dagon imeanguka chini kifudifudi mbele ya sanduku la Bwana, na kichwa chake Dagon na vitanga vya mikono yake vyote viwili vimekatika, vipo vimelala kizingitini.
Verse 4, 5 says, and when they arose early in the morrow morning, behold, Dagon was fallen upon his face to the ground before the ark of the Lord. And the head of Dagon and both the palms of his hands were cut off upon the threshold. Only the stump of Dagon was three little bundles.
Dagon kasalia kiwiliwili chake tu. Amekatika vipande vitatu: mikono, kichwa na kiwiliwili.
Stump, hands, three little bundles.
Vipande vitatu.
Don't try and subject the ark
Usijaribu kulikabidhi sanduku la Mungu kwa kitu chochote, kwa mungu mwingine.
to another deity. So they put it on the cart with the Gentiles that had just given birth were certainly not going to run into the their cart, and they said, if they run, they will go.
Na kwa hiyo makuhani wa Dagon na mtu awaye yote aingiaye nyumbani mwa Dagon hawakanyagi kizingiti cha nyumba ya Dagoni huko Ashdodi hata leo.
And off they went all the way back.
Hawagusi, wanakimbia mbio.
The hand of the Lord was heavy on the people of Ashdod, and he ravaged and
Mkono wa Bwana ukawa mzito juu ya watu wa Ashdodi, akawaharibu, akawapiga kwa majipu, mapigo kote Ashdodi na mipaka yake.
tumors, plague, both Ashdod and its territory. And the Philistines called for the priests and the diviners, saying, what shall we do with the ark of the Lord?
Nao Wafilisti wakawaita makuhani na waaguzi, wakasema, tulifanyeje sanduku la Bwana?
Tell us how we can its place.
Tuonesheni jinsi tuwezavyo kulirudisha mahali pake.
And they said, if you send away the ark of the Lord, do not send it empty, but by all means return it with the trespass offering,
Nao wakajibu, mkitaka kulirudisha hilo sanduku la Mungu wa Israeli, msilirudishe mikono mitupu, lakini msikose kumpelekea na matoleo ya kosa.
known why his hand was not removed.
Hivyo mtapona, tena mtafunuliwa ni kwa kosa gani mkono wake haukuondolewa kwenu.
Therefore you shall make images of your tumors and images of your rats, ravage the land, you shall give glory to the God of Israel.
Kwa hiyo mtajifanyizia sanamu ya majipu yenu na sanamu ya panya wenu waharibuo nchi, nanyi mtamtukuza Mungu wa Israeli.
Perhaps he will lighten his hand and your God
Huenda atapunguza uzito wa mkono wake juu yenu na juu ya miungu yenu na juu ya nchi yenu.
Then you your heart, as the Egyptians and Pharaoh hardened their hearts.
Mbona basi mnaifanya migumu mioyo yenu kama vile Wamisri na yule Farao walivyoifanya migumu mioyo yao?
Did they not let the people they might?
Unaona uhusiano? Hata na hao hata alipokwisha kufanya makuu kati yao, je, hawakuruhusu watu nao waende zao?
Typology. The law of God taken, subjected to another deity,
Kiwakilishi hiki, sheria ya Mungu imechukuliwa chini ya mungu mwingine, Dagon.
Which deity? Elijah and the prophets of Baal
Eliya na manabii wa Baali na Ashtoret, Ashara, Ashtoreti kwa baadhi ya tafasiri.
and Asherah in some translations. This is a Baal temple.
Hili ni hekalu la Baali na linavutia sana.
Fascinating. This is a Baal temple.
Hili ni hekalu lao.
Let's read this story.
Hebu tusome kisa hiki.
And it came to pass when Ahab saw Elijah, that Ahab said unto him, Art thou he who troubleth
Ikawa Ahabu alipomwona Eliya, Ahabu akamwambia, je, ni wewe ewe mtaabishaji wa Israeli?
And he answered, I have not troubled Israel, but thou and thy father's house, in that you have forsaken the commandments of the Lord, and thou hast followed Balaam.
Naye akajibu, si mimi niliyewatabisha Israeli, bali ni wewe na nyumba ya baba yako, kwa kuwa mmeziacha amri za Bwana, nao umewafuata Mabaali.
Again, commandments of
Hapa tena Tuna amri za Mungu zikiwa hatarini.
Now therefore send and gather to me all Israel unto Mount Carmel, and the prophets of Baal 450, and the prophets of the grove 400, that's Asherah.
Basi sasa upeleke watu nikusanyie jamii ya Israeli katika mlima wa Karmeli, na wale manabii wa Baali 450 na wale manabii wa Ashera 400. Kwa hiyo hapa tuna Mungu mke, makuhani wa Mungu mke, na tuna manabii wa Baali, na wanakula katika meza ya Yezebeli.
We have a female deity. Priests, female deity. We have prophets of Baal, and they eat at Jezebel's table. We have a woman,
Hapa tuna mwanamke, na mwanamke ni kiwakilishi cha kanisa.
and the woman typology is a church. And in Revelation, there's a woman in the middle church called Jezebel, and she sun worship, and she led the children of Israel into sun worship.
Na katika Ufunuo kuna mwanamke katika kanisa la zama za kati aitwaye Yezebeli. Naye huyu Yezebeli anaabudu jua, naye aliwapelekea wana wa Israeli katika ibada ya jua.
She was a Phoenician princess.
Alikuwa binti wa Finisia.
And Ahab sent to all the children of Israel together to Mount Carmel.
Basi Ahabu akapeleka watu kwa wana wa Israeli wote, akawakusanya manabii pamoja katika mlima wa Karmeli.
And Elijah came people and said, how long halt thee between two opinions that the Lord be but if Baal, then follow him.
Naye Eliya akawakaribia watu wote akanena, mtasitasita katikati ya mawazo mawili hatarini? Bwana akiwa ndiye Mungu wenu mfuateni, bali ikiwa Baali ni Mungu wenu, haya mfuateni yeye.
People answered him not a word.
Wale watu hawakumjibu neno. Wafalme wa Kwanza 18:19 mpaka 21.
I don't know whether she looks like that, but
Sijui kama anafanana hivyo, lakini nani ajuaye?
who knows? 2 Kings 9:20.
Wafalme wa Pili 9:20.
We know how the story goes out.
Tunajua kisa kinavyoenda. Yezebeli alighadhibika sana.
Jezebel has a tantrum. Elijah runs away.
Eliya anakimbia.
All of these issues.
Mambo yote haya nabii alitabiri kitakachomtokea Yezebeli, na ilitokea hivyo hivyo.
Prophet prophesies what will happen to Jezebel. Eventually it happens. I'm not going to go through the whole story.
Sitapitia kisa chote. Sheria ya Mungu ilikuwa hatarini.
God was a woman.
Kulikuwa na mwanamke aliyekuwa Yezebeli, walikuwepo makuhani makundi mawili.
There was a Jezebel. There were two sets of priests. Now when Jehu had come to Jezreel, Jezebel heard of it.
Sasa Yehu alipofika Yezreeli, Yezebeli alipata habari.
He came to her to death, as it were.
Yehu alikuja akamhukumu kifo.
And she put paint on her eyes and adorned her hair and looked through the window.
Yezebeli akatia wanja machoni mwake, akapamba kichwa chake, akachungulia dirishani.
One to the Lord.
Tafasiri moja inasema kuwa alipanua macho yake. Kwa hiyo alikuwa akitumia hivi vitu vya nje.
So she was using external little things. Then he said, throw her down.
Na kisha Yehu akasema, mtupeni chini.
So they threw her down, and some of her blood spattered on the wall and on the horses, and he trampled her underfoot.
Basi wakamtupa chini, na damu yake ikamwagika, nyingine juu ya ukuta na nyingine juu ya farasi, naye akamkanyaga kanyaga.
And when he had gone in, he ate and drank. And then he said, go now, see this cursed woman and bury her.
Alipoingia akala na kunywa, kisha akasema, haya, mwangalieni mwanamke huyu aliyelaaniwa, mkamzike, kwa kuwa ni binti mfalme.
She was the king's daughter. So they went to bury her, but they found no more of her than the skull, feet,
Wakaenda ili kumzika, lakini hawakuona kitu ila kifuvu cha kichwa chake na miguu yake na vitanga vya mikono yake.
and three little bundles.
Vipande vitatu tu. Vipande vitatu.
Three little bundles.
Hebu twende kwa Eliya wa pili.
Let's go to a second one. And his disciples asked him, saying, why then do the scribes say that Elijah must first come?
Wanafunzi wakamuuliza wakisema, basi kwa nini waandishi hunena ya kwamba imempasa Eliya kuja kwanza?
And Jesus answered and said unto them, Elijah truly first and restore all things.
Naye akajibu akawaambia, kweli Eliya yuaja kwanza, naye atatengeneza yote, ila nawaambia ya kwamba Eliya amekwisha kuja, wasimtambue, lakini wakamtenda yote waliotaka.
But I say unto you, Elijah is come already. They knew him not, but have done unto him what they pleased. Likewise shall also of them.
Vivyo hivyo mwana wa Adamu naye yuaenda kuteswa kwao.
Disciples understood
Ndipo wale wanafunzi walipofahamu ya kuwa amesema nao habari za Yohana Mbatizaji.
them of Baptist. Matthew 10.
Mathayo 17 aya 10 mpaka 13.
Here's a typological story.
Kwa hiyo hapa kuna kisa chenye uwakilishi.
The Elijah story was a type.
Kisa cha Eliya kilikuwa ni kielelezo cha utimilifu, na kutakuwepo na utimilifu wa mwisho, na Eliya wa mwisho atatengeneza yote katika utimilifu wake.
There was a fulfillment in antitype, and there will be a final fulfillment, and the final Elijah will restore all things antitype of an antitype. Okay.
Sawa. Hili ni eneo alipombatizia Yesu.
He baptized Jesus.
Hili ni eneo wanalosema kuwa lilikuwepo huko Israeli.
The very spot where they say it happened well. In those days came John the Baptist preaching in the wilderness of Judea and saying, repent ye, for the kingdom of heaven is at hand.
Siku zile aliondokea Yohana Mbatizaji akihubiri katika nyika ya Uyahudi na kusema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia.
His message is, we're living time, repent.
Ujumbe wake ni kuwa tunaishi katika wakati wa hukumu, tubuni. Kwa sababu huyo ndiye aliyenenwa na nabii Isaya akisema, sauti ya mtu aliye nyikani, tengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake.
For this is he who was spoken of by the prophet Isaiah, saying, the voice of one crying in the wilderness, prepare ye the way of the Lord, straight his path straight. And the same
Naye Yohana mwenyewe alikuwa na vazi lake la singa za ngamia na mshipi wa ngozi kiunoni mwake, na chakula chake kilikuwa nzige na asali ya mwitu.
girdle about wild honey. Then went out to him Jerusalem and all Judea and all the
Ndipo walipomwendea Yerusalemu na Uyahudi wote na nchi zote za kando kando ya Yordani, naye akawabatiza kutoka katika mto Yordani, huku akiziungama dhambi zao.
confessing their sins. And when he saw many of the Pharisees and Sadducees
Hata alipoona wengi miongoni mwa Mafarisayo na Masadukayo wakiujia ubatizo wake, aliwaambia, enyi wazao wa nyoka, ni nani aliyewaonya ninyi kuikimbia hasira inayokuja?
generation, bring forth to repentance.
Basi zaeni matunda yapasayo toba, wala msiwaze mioyoni mwenu kwamba tunaye baba yetu Ibrahimu.
Think not to say within yourselves, we have Abraham for our father. You are not salvation.
Hakuna wokovu kwa sababu ya urithi.
You have no salvation by You're not saved because you belong to a particular church or a particular group or whatever, or because you have ark with you.
Hauokolewi kwa sababu wewe ni mshirika wa kanisa mojawapo ama kundi mojawapo ama vyovyote, au kwa sababu uko na sanduku la Mungu.
For I say unto you that God is able stones to raise up children unto Abraham.
Kwa maana nawaambia ya kwamba Mungu aweza katika mawe haya kumwinulia Ibrahimu watoto.
And then he
Kisha akamkemea Herode kwa sababu alikuwa amempora mke kaka yake na kumfanya kuwa wa kwake.
because he has taken his brother's wife. Is there a transgression?
Je, kuna uasi wa sheria hapa?
Yes.
Ndiyo.
The second Elijah, there's a transgression of the law.
Eliya wa pili, kuna uasi wa sheria hapa.
For Herod had laid hold on John and bound him and put him in prison for Herodias' sake, his brother Philip's wife.
Lakini Herode akamkamata Yohana na kumtia gerezani kwa sababu ya Herodia mke wa kaka yake aitwaye Filipo.
The Bible doesn't even acknowledge him as her as the wife of Herod.
Biblia hata haimtambui kama mke wake hapa. Kwa hiyo sasa hapa tuna kisa cha kuvutia sana.
So now we have an interesting story. We have a woman, we have a ruler,
Hapa tuna mwanamke na kisha tuna mfalme Herode.
Herod. For John said unto him, it is not lawful for thee to have her.
Kwa sababu Yohana alimwambia Herode, si halali kwako kuwa na mke wa nduguyo.
You're breaking God's law. There's God's law at stake again.
Unavunja amri ya Mungu. Hapa amri ya Mungu iko hatarini tena.
And when he would have put him to death, he feared the multitude because they counted him as a prophet.
Na hata alipotaka kumuua aliogopa makutano kwa sababu alimhesabu kama nabii. Kwa hiyo walipanga njama.
So there was a plot. But when Herod's birthday was kept, the daughter of Herodias, that was Salome, danced before the king Herod.
Hata ilipofika sikukuu ya kuzaliwa kwake Herode, binti Herodia aliyeitwa Salome alicheza akampendeza mfalme.
We have a woman, we have a daughter, we have a king.
Hapa tuna mwanamke, tuna binti yake, tuna mfalme.
Whereupon he promised another oath to whatsoever.
Akamwapia, lolote utakalo niomba nitakupa hata nusu ya ufalme wangu.
And she being before of her mother, so the mother daughter, she dances before the king.
Basi akatoka akamuuliza mama yake. Kwa hiyo mama anamwagiza binti yake, amecheza mbele ya mfalme.
Who dances?
Nani amecheza?
The mother or the daughter?
Mama au binti?
The daughter.
Binti ndiye amecheza.
Give me here John the Baptist.
Nataka unipe sasa hivi kichwa cha Yohana Mbatizaji kwenye sahani.
Here's the relief.
Hapa kuna mchoro.
Salome dances before King Herod.
Salome amecheza mbele ya mfalme Herode.
This is the place, Book
Hili ni eneo ambalo Yohana Mbatizaji alikatwa kichwa.
Beheaded was one of the strongholds.
Hii ni moja ya ngome zao.
This is the precise locality where this happened.
Hili ndilo eneo lenyewe hasa ambapo tukio hili lilitokea.
This is where Herod was.
Hapa ndipo alipokuwa Herode na hapa ndipo Yohana Mbatizaji alipokuwa amewekwa.
This is where John the Baptist. Okay, now we've had a number of typological.
Vema, sasa tuna visa kadhaa ambavyo ni viwakilishi. Kila kimoja kina sifa kadhaa.
Each one of them has certain characteristics. Now let's
Sasa hebu twende kwenye hii mamlaka.
the little horn power.
Mamlaka ya pembe ndogo.
He will think to change times and law.
Ataazimu kubadili majira na sheria. Danieli 7 aya 25.
Daniel 7, verse 25. So he'll basically say, who's the Lord that I should obey his voice?
Kwa hiyo hapa ni kusema kuwa Bwana ni nani hata nisikie sauti yake?
The Pope has power to change times, to abrogate laws, and to all things, even the priesthood of Christ.
Papa ana mamlaka ya kubadili majira na kutangua sheria na kubadili chochote hata nafasi ya Kristo. Kwa hiyo anasema anaweza kufanya hivyo katika maandishi yake mwenyewe.
So he says he can do it in his own writing. Pope's will stands for reason.
Matakwa ya Papa yamesimama katika matumizi ya akili.
He can dispense above the law, and of wrong make right, laws.
Anaweza kuwa juu ya sheria na mabaya anayafanya kuwa mazuri kwa kuyarekebisha na kuzibadilisha sheria.
Quote, the Bible calls this
Papa Nicholas, hapa nimenukuu. Biblia inamwita mwanamke huyu ya kuwa ana jina la siri, Babeli Mkuu.
mystery Babylon Great. And here is the relief Babylon.
Na hapa kuna mchoro kutoka Babeli.
And here is this lady holding a cup in her hand.
Na hapa kuna mwanamke ameshika kikombe mkononi mwake.
And you thought the mini skirt was a modern invention.
Kama mnadhani kuwa sketi fupi ni uvumbuzi wa kisasa, ninao ujumbe kwenu kwamba hakuna jipya chini ya jua.
I have news for you. There is nothing new under the sun. And here were the priests of Baal and Dagon, and they wore a mitre on their heads.
Na hawa walikuwa ni makuhani wa Baali na Dagon, na walivaa kofia zenye umbo la mdomo wa samaki vichwani.
Here is the priest, and here was the mitre of the priest of Dagon, and here is the mitre of the priest.
Huyu ni mfalme na huyu ni kuhani wa Dagon, na hii ni kofia yake pia.
Is it possible that he will take the law of God and put it in his temple, subject it to Dagon?
Je, inawezekana kuwa ataichukua sheria ya Mungu na kuiweka katika hekalu lake, yaani chini ya huyu mungu Dagon?
Here are the high priests of Baal worship, priests of Dagon, their water, their holy water that sprinkle, there's the symbol of the sun god deity.
Huyu ni kuhani mkuu wa ibada ya Baali, mfalme Dagon akiwa na maji matakatifu ambayo wananyunyiza kama ishara ya mungu jua, ambapo mawimbi yanashuka na kupanda ikimaanisha kuwa ni mungu mke.
Waves come down, there's wavy waves, which means it's female aspect of the deity.
Na kuhani mkuu wa Dagon ni kuhani mkuu wa leo pia.
A high priest of Dagon, a high priest today. Oh, the whole multitude.
Mkusanyiko wote uko hapa. Wote hapa wamevaa kwa heshima ya mfalme Dagon.
They're all wearing the mitre of Dagon.
Na hili mnaloona ni hekalu lenye utukufu mkubwa sana.
Here is the temple, great shrine.
Ufunuo 17 aya 5.
Revelation 17 verse 5, and upon his forehead was a name written, Mystery, Babylon the Great, the mother of harlots and abominations of the earth.
Na katika kipaji cha uso wake alikuwa na jina limeandikwa la siri, Babeli mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi.
And they worshipped the dragon, which gave power to the beast.
Wakamsujudu yule joka kwa sababu alimpa huyo mnyama uwezo wake, nao wakamsujudia yule mnyama wakisema, ni nani afananaye na mnyama huyu?
They worshipped the beast, saying, who is like unto the beast, who is able to make war with him?
Ni nani awezaye kufanya vita naye?
And when you
Na unapotembea ndani ya Vatican, alama ya joka iko kila mahali, kwa sababu ni alama ya Roma, na ipo mpaka ndani ya upapa, ni alama ya Vatican pia.
And it is in the papal crest, it is the symbol of the Vatican. So placing God's law in Dagon's temple.
Kwa hiyo kuiweka sheria ya Mungu katika hekalu la Dagon, makuhani wa Dagon wenye kofia za mdomo wa samaki, na huyu ni kuhani wa kisasa wa Dagon mwenye kofia ya mdomo wa samaki, ni mfalme anayedaiwa kuwa ni Mungu, anadai anaweza kubadili sheria ya Mungu pia.
The Dagon priests with their fish hat, and here is a modern Dagon priest, fish mouth seer, God King. He claims to change God's law. And what did he do to
Na alifanya nini kwenye dini?
Of all the pagan cults, that Mithras formidable rival of Christianity.
Katika ushirikina wote wa kipagani, ule wa Mithra ndio ulikuwa machukizo zaidi dhidi ya Ukristo, na nukuu historia, ambao uliinua ushawishi mkubwa zaidi.
I'm quoting history, on which is exerted many of current practices come from Mithraism.
Mazoea mengi leo yanatoka kwa Mithra.
The 25th of December was the birthday of Mithra.
Tarehe 25 ilikuwa sikukuu ya kuzaliwa kwa Mithra.
The first day of the week, dedicated to the sun, was his holy day, as opposed to the Jewish Sabbath.
Siku ya kwanza ya juma ilitolewa kwa mungu jua. Ilikuwa siku yake takatifu, kinyume na Sabato ya Kiyahudi.
The Mithraics also practiced baptism in the blood of bull and confirmation, expected salvation from a Eucharist, Last Supper.
Wafuasi wa Mithra pia waliendesha ubatizo kwa damu ya ng'ombe na kupata uhakikisho wa wokovu katika Ekaristi ya meza ya Bwana.
The Mithraic ethic, like the Christian, was ascetic and pure.
Maadili ya Mithra kama yale ya Wakristo yalikuwa ya nidhamu na safi kwa walivyoona.
So here was a form of godliness,
Kwa hiyo hapa kulikuwa na muundo wa utauwa, lakini kwenye dini tofauti kabisa.
religion, and it was sun worship. And here is Mithra,
Ilikuwa ibada ya jua, na huyu ni Mithra, na anaonekana kuwa na mahusiano mazuri na tai.
and he seems to have nice relations. Being hypnotized.
Hapa akiwa anaonekana amepumbazwa.
There are 7 grades of Mithraism, and you go through all of them, and the highest is Father, under Saturn.
Kuna madaraja 7 ya Mithra na unayapitia yote, na daraja la juu sana ni Baba chini ya Satan.
And there you get a congregation.
Na kisha unakuwa na kongamano kubwa.
So the priests had a congregation Father.
Kwa hiyo makuhani walikuwa na kongamano lililoitwa Baba.
Do we have a religion like that today?
Je, tunayo dini hiyo leo?
It was possible for a Mithraic initiate to be a member of more than one cult.
Ilikuwa inawezekana kwa Mithra kuwa mjumbe wa zaidi ya kikundi kimoja.
Does this religious system have more than one religious order within its ranks?
Je, hii dini yenye ushirika wa kikundi zaidi ya kimoja ipo leo?
Can you choose to be a Dominican, a Jesuit, or a Franciscan, or whatever you want to be?
Unaweza kuchagua kuwa Mdominika, ukawa Mjesuiti au Mfransiska au vyovyote unavyotaka kuwa.
Yes, you can.
Ndio, unaweza.
In AD 70, Titus and his legions descended on Jerusalem, reducing much of it to rubble together with its beautiful temple.
Mnamo mwaka wa 70 baada ya Kristo, Tito na jeshi lake lilishuka Yerusalemu na kuharibu uzuri wote mpaka ukabaki kama kifusi.
60 years later, the Jewish nationalists tried it again.
Miaka 60 baadaye Wayahudi walijaribu tena chini ya Bar Kokhba, masihi wa uongo, lakini walishindwa tena, na mnamo mwaka 135 Yerusalemu ilipata pigo kubwa tena lenye uharibifu mkubwa zaidi kuliko wakati wa nyuma, Hadrian alipoiteketeza dola Wayahudi, na Warumi walikuwa wakishinda vita hizi za Wayahudi.
Under Bar Kokhba, a false messiah, again they lost. In 135, Jerusalem suffered a second, even more thorough destruction when the Emperor Hadrian annihilated the Jewish state. And the Romans were sick and tired of all these Jewish wars. Now this is,
Sasa hii ni historia na hizi ni nukuu.
and all the quotes are there. The second century, the Romans changed their weekly calendar.
Katika karne ya pili Warumi waliibadili kalenda yao ya juma.
Please note, second century, the Romans changed their weekly calendar.
Tafadhali zingatia, karne ya pili Warumi waliibadili kalenda yao ya juma.
The traditional sun god, Apollo, had not been the chief god.
Mungu wao jua wa kitamaduni Apollo asingekuwa mungu mkuu, Jupiter ndiye alikuwa mungu mkuu.
Jupiter was the chief. And so the second day was dedicated to the sun.
Na kwa hiyo siku ya pili ikatolewa kwa mungu jua.
But now, because of Mithraism, the sun god had grown more important, and the week was revised to make Sunday the first day of the week,
Lakini sasa kwa sababu ya Mithra, mungu jua amepewa umuhimu mkubwa, na juma lilifanyiwa marekebisho ili kuifanya Jumapili kuwa siku ya kwanza ya juma.
Calling it Dies Solis, the sun.
Wakaita kuwa ni siku ya jua. Na kwa hiyo Jumapili ikatokea.
And so Sunday came into existence. The Jewish wars of AD 66 to 70 and the Second Jewish Revolt in AD 133 to 135 caused tremendous anti-Semitism in Rome.
Vita ya Wayahudi mnamo mwaka 66 mpaka 70 baada ya Kristo na uasi wa Wayahudi mnamo mwaka 132 mpaka 135 ulisababisha upinzani mkubwa wa makabila ya Roma, na mnamo mwaka 135 Mfalme Hadrian alitokomeza ibada ya Wayahudi na utunzaji wa Sabato.
And in AD 135, the Emperor Hadrian outlawed Jewish worship and Sabbath keeping. So here's a law, and it's a Roman emperor, and he says you will not keep the Sabbath.
Kwa hiyo hapa kuna sheria, na mfalme wa Roma anasema hamtaitunza Sabato.
And he changes the deities.
Akabadili kabisa miungu.
He takes the second deity of the pantheon, elevates him to the first place, and changes the weekly cycle to make Sunday the first day of the week.
Aliuchukua muungu wa pili na kuuinua katika nafasi ya kwanza na kubadili mzunguko wa juma ili Jumapili iwe siku ya kwanza ya juma ambayo ilitolewa kwa Mithra na kusababisha matatizo makubwa kwa Wakristo waliolazimika kujitenga kutoka katika dini ya Wayahudi.
Dedicated to Mithra, which caused a crisis for Christians who felt compelled to distance themselves from the Jewish religion. The precedent set by Roman calendar enabled the Christians to follow shift their worship from the seventh to the first day of the week, thus extending the annual Easter Sunday to a weekly Easter celebration.
Kanuni zilizowekwa na kalenda ya Kirumi ziliwafanya Wayahudi kuifuata na kuihamisha ibada kutoka siku ya saba mpaka siku ya kwanza ya juma. Kwa hiyo wakaifanya Pasaka ya Jumapili kusherehekewa kila Jumapili.
If you want to verify it, here's the Encyclopedia Britannica, the Jewish War, AD 66 to 70, aroused tremendous anti-Semitism.
Kama unataka kuthibitisha, nenda katika encyclopedia yao. Vita ya Wayahudi mnamo mwaka 66 mpaka 70 baada ya Kristo ilisababisha upinzani mkubwa sana wa makabila ya Roma.
It talks about Emperor Hadrian, and at the conclusion of the war, which many Romans perished, the furious Emperor Hadrian outlawed
Kisha inaongelea kuhusu mfalme Hadrian, na kwenye hitimisho la vita ambapo Warumi wengi waliangamia, mfalme Hadrian kwa hasira kali alitoa agizo la kuiondoa ibada ya Kiyahudi, hasa utunzaji wa Sabato.
particularly Became a crisis.
Kwa hiyo kulikuwa na janga kubwa.
So this was the first anti-Sabbath law that the church had to face.
Kwa hiyo hii ilikuwa sheria ya kwanza ya kuipinga Sabato ambayo kanisa lilikuwa linaikabili, na wakati huo waumini walikuwa bado wanaitunza Sabato kulingana na moja ya amri za Mungu.
And at that time, believers the seventh day Instead of enduring the test, however, the Pope, supported by the fervor of the Roman congregation, radical step.
Licha ya kuvumilia jaribio hilo, Papa akiungwa mkono na umati mkubwa wa kongamano la Roma alichukua hatua kali zaidi.
He changed
Alibadili wanachofanya,
their day of worship.
alibadili siku yao ya ibada na kuileta Jumapili.
He extended the Easter celebration into a week.
Aliisogeza sikukuu ya Pasaka kuwa katika kila juma.
Pagan Romans would shift the Sunday from the second to the first position, then Christian Romans could move the Lord's Day from the seventh to the first.
Kama Rumi ya kipagani itaihamisha Jumapili kutoka siku ya pili mpaka siku ya kwanza, basi Rumi ya kidini itahamisha siku ya Bwana kutoka siku ya saba mpaka siku ya kwanza.
So here they shifted the day of worship.
Kwa hiyo hapa walihamisha siku ya ibada.
The fateful decision to bring in a regular Sunday keeping was made in the time of Telesphorus, 125 to 136, when he headed the church of Rome.
Uamuzi huo wa kuitunza Jumapili ulifanywa katika kipindi ambapo Telesphorus alipewa madaraka huko Roma. Alikufa ndani ya mwaka kwa agizo la Hadrian, na mrithi wake alikuwa Hyginus mwaka 136 mpaka 140.
He died within a year of Hadrian's edict. His successor was Hyginus, 136 to 140, and the new day of worship further strengthened by Pius.
Siku hii mpya ya ibada ilipewa nguvu zaidi wakati wa Pius wa kwanza. Kwa hiyo alipaswa kubadili kitu fulani.
So he had changed something. Interesting what Justin Martyr wrote to the emperor.
Inavutia kuona Justin Martyr alichomwandikia mfalme, na alikuwa Mkristo.
He was a Christian. He said, a contemporary of Pius, he writes, in his rationale for Sunday keeping, to Emperor Antoninus Pius in 150 AD.
Alisema akiishi wakati wa Papa Pius. Anaandika kufuatia mawazo yake juu ya utunzaji wa Jumapili, akihutubia kwa mfalme Antoninus mwaka 150 baada ya Kristo.
Sunday, dies dolus, is the day on which we all hold our common assembly, because it is the first day on which God, having wrought a change in darkness and matter, made the world, Jesus Christ our Savior on the same day rose from the dead.
Jumapili ni siku ambayo sisi wote tunapaswa kufanya mikusanyiko yetu, kwa sababu ni siku ya kwanza ambayo Mungu akiisha kufanya badiliko katika giza na maada aliufanya ulimwengu, na Yesu Kristo Mwokozi wetu katika siku hiyo alifufuka katika wafu.
Now this is interesting.
Sasa hii inavutia sana.
Mithraism, Encyclopedia Britannica, Justin Martyr and others like him found a good deal of common ground between Christianity and Mithraism, the cult of sole invictus unconquerable sun.
Mithra katika kitabu cha Encyclopedia Britannica, Justin Martyr na wengine kama yeye waliona ni kitu kizuri kuwa na jambo la kufanana baina ya Ukristo na Mithra, dini ya ushirikina, jua lisiloshindwa.
Easter was a commemoration of the pass of the Ice, the
Easter ilikuwa ni ukumbusho wa Ishtar, mungu mke aliyewakilishwa na panya na mayai na mengine yaliyohusiana naye.
beast, and all that was pertaining to it. How did it happen that it always on a Sunday?
Sasa ilikuwaje haya yote yakaangukia kuwa Jumapili?
An early example was the remark by Pope Victor that all should celebrate Easter on Sunday.
Mfano wa awali ulihitajiwa na Papa Victor wa kwanza kwamba wote lazima washerehekee Easter Jumapili.
He went further. He excommunicated the Christians in the Roman province of Asia who continued observing it on Nisan 14, date of the Jewish Passover.
Aliendelea mbele zaidi, alikata mawasiliano kwa Wakristo huko Roma katika jimbo la Asia walioendelea kuisherehekea Pasaka mnamo Nisani 14, tarehe ya Pasaka ya Wayahudi.
So Nisan 14 took place whenever the moon dictated that the month should be started.
Kwa hiyo Nisani 14 iliadhimishwa kila mwandamo wa mwezi ulipoanza. Kwa hiyo ingeweza kuangukia katika siku yoyote ya juma.
And so it could fall on any day. Remember, the Sadducees said, no, it always has to fall after a regular Sabbath, so it must always be on a Sunday.
Kumbuka Masadukayo walisema hapana, lazima Pasaka iwe katika kila siku baada ya Sabato. Kwa hiyo lazima iwe siku ya Jumapili.
But the Pharisees kept it on any day, depending on which it fell.
Lakini Mafarisayo waliiadhimisha katika siku yoyote kutegemea siku ambayo mwezi umeangukia.
So here, this man outlawed.
Kwa hiyo hapa mtu huyu aliiondoa sheria.
They insisted on following a calendar that God himself had instituted more than 1,500 years before.
Walisisitiza katika kuifuata kalenda kwamba Mungu mwenyewe alikuwa ameiweka zaidi ya miaka 1500 iliyopita.
Indeed, they were stressing the crucifixion rather than the resurrection.
Kwa hiyo hapa walikazia zaidi kuteswa kuliko ufufuo.
For this reason, they were derisively labeled as Quartodecimans, fourteeners, of the Latin word 14, because they kept it on Nisan 14, not necessarily on Sunday.
Na kwa sababu hii, wakiwa na chuki kubwa, waliita siku ya 14 kwa sababu waliiadhimisha katika Nisani 14 ambayo sio lazima iwe Jumapili.
Here they were keeping the Sadducean law. You want to check that?
Kwa hiyo hapa walikuwa wanaitunza sheria ya Masadukayo.
Sadducees, Pentecost.
Kama unataka kuiangalia hiyo ni Pentekoste ya Jumapili ya Masadukayo.
Majority of Jews and early Christians followed the theology of the Pharisees. The calculating this date the lunar calendar from year to year, both Nisan 14 and 15 fell on different days of the week.
Wayahudi wengi na Wakristo wa awali wanaifuata teolojia ya Mafarisayo. Wanaikokotoa tarehe hii kulingana na kalenda ya Kiebrania kutoka mwaka hadi mwaka, zote Nisani 14 na 15, na huangukia katika siku tofauti za juma.
Some Jews, however, followed the positions of the Essenes and the Sadducees, and they always kept it on a Sunday.
Hata hivyo, baadhi ya Wayahudi waliufuata msimamo wa Masadukayo na kwa hiyo wanaiadhimisha kila siku ya Jumapili.
The theologians of Nicaea also applied anti-Sabbath rule in order to prevent the festival from coinciding either with the Jewish Passover or with the celebration of the Quartodecimans, as they were called.
Wanateolojia wa Nikea nao waliweka kanuni nyingine pinzani kwa watu wa Roma ili kuepusha mgongano wa sikukuu hii na Pasaka ya Wayahudi au na sherehe za kila siku ya 14.
Special provision was made moon actually appear on Sunday to defer the celebration of Easter until the next Sunday.
Mpango maalum uliwekwa, mwezi utapaswa kuonekana Jumapili kutofautisha sherehe za Pasaka mpaka Jumapili ijayo.
And isn't it fascinating that Pope John Paul II did the same thing?
Na je, hii haishangazi ya kwamba Papa Yohana Paulo wa Pili alifanya kitu hicho hicho?
And when Easter happened to fall on the same day of Nisan 14, he changed it by a week.
Na wakati Pasaka ilipoangukia katika siku sawa na Nisani 14, aliamua kuibadilisha, na hii ilitokea 2001.
This happened in 2001. Full moon fell on Sunday, the 8th of April, coincided with the Jewish Passover.
Mwezi mpevu ulionekana Jumapili ya tarehe 8 mwezi wa 4 ambayo iligongana na Pasaka ya Wayahudi.
Easter was therefore For a week and celebrated Sunday the 15th of April.
Pasaka hii ikacheleweshwa kwa juma zima na kusherehekewa Jumapili ya tarehe 15 mwezi wa 4.
So Sunday worship was introduced by the Romans, and the Christian Romans followed suit and took a stand against those the Jewish custom.
Kwa hiyo ibada ya Jumapili ilianzishwa na Warumi, na Wakristo wa Roma waliifuata na kuchukua msimamo kinyume na hao waliofuata desturi ya Kiyahudi.
You can read it in the Jewish Encyclopedia.
Hapa unaweza kuisoma katika encyclopedia ya Wayahudi.
It tells you that the Sadducees were the ones that kept it always on a Sunday.
Watakwambia kuwa Masadukayo ndio walioiadhimisha kila Jumapili, kwa hiyo haikuwa ya kibiblia.
It wasn't biblical. The papal invention of Easter Sunday was tinged with paganism.
Uvumbuzi wa upapa wa Jumapili ya Pasaka ulikuwa wa kipagani. Hata hivyo, katika baraza la Nikea, Mfalme Konstantino aliiunga mkono na kuishinikiza katika mipaka yake yote.
Nevertheless, at the Council of Nicaea, the Emperor Constantine supported it and imposed it on all his territories. The reasoning was also blatantly anti-Semitic.
Sababu yake ilikuwa kinyume na Wasemitiki pia.
He wrote, "Let us then have nothing in common with the Jewish crowd, for we have received from our Savior a different way."
Aliandika, hebu sasa tusiwe na chochote cha pamoja na hilo kundi la Wayahudi, kwa sababu tumepokea kutoka kwa Mwokozi njia ya tofauti.
Now, please remember that the emperor,
Sasa tafadhali kumbuka kuwa mfalme, hiki cheo cha kuhani mkuu sana wa Roma ya kale, sasa kilikuwa kimehamia kwa upapa, ambaye leo ana cheo hicho na ndiye mfalme.
the title Pontifex Maximus has been transferred Pope, which today has that title and is the emperor. Constantine, despite his conversion, he was almost certainly a
Konstantino licha ya uongofu wake bado alikuwa na fikra za Mithra.
His triumph art built soon after his conversion testifies to the sun god or unconquered sun.
Lilijengwa jengo kubwa sana kufuatia uongofu wake, ikishuhudia kwa mungu jua na jua lisiloshindwa.
He never ceased to honor it, keeping it in his coin. He also set up a statue of the sun god bearing his features and form.
Hakuacha kuliheshimu, aliendelea kutunza sanamu yake kwenye sarafu.
Another of her mother goddess, Cybele, though she was presented in the posture of Christian prayer, she was changed into Mary later.
Aliunda pia sanamu ya mungu jua mwenye sifa zake jukwani na mama mwingine mungu Cybele, jambo ambalo liliingizwa katika mitindo ya maombi ya Kikristo na aligeuzwa baadaye kuwa Maria.
Constantine inherited the title Pontifex Maximus, which the bishop has now also added Bishop of Bishops, title all of the titles of the papacy.
Konstantino alirithi cheo hiki cha makuhani wa Roma ya kale, ambapo sasa akawa anaitwa askofu na kuongezwa kuwa askofu wa maaskofu, mwakilishi wa Kristo, vyeo vyote vya upapa.
And he made a law. On the venerable day of the sun, let the magistrates and people residing in the cities rest and let all workshops be closed.
Na aliweka sheria katika siku ya kuadhimisha jua, hebu mahakama na watu waishio mijini wapumzike na maduka yote yafungwe.
Edict of Constantine, 321.
Amri ya Konstantino mwaka 321 baada ya Kristo.
Now here's the interesting thing. That's a Sunday law.
Sasa hapa kuna jambo la kuvutia.
But that's not an anti-Sabbath.
Hiyo ni sheria ya Jumapili, lakini hiyo sio sheria ya kuipinga Sabato.
What kind of law did Pharaoh make?
Ni sheria gani ambayo Farao aliiweka?
He made an anti-Sabbath law. He said, you, Moses, make the people rest.
Aliweka sheria ya kupinga Sabato. Alisema, enyi Musa na Haruni, mbona mnawaachisha watu kufanya kazi?
Get out to your burdens. Let's look at this Pharaoh.
Nendeni zenu kwa mizigo yenu. Hebu tuone mtu huyu alichofanya.
Just a little bit later, 360 AD, the Roman Catholic Church makes this law.
Miaka michache baadaye, mwaka 360 baada ya Kristo, kanisa la Katoliki liliweka sheria hii.
Christians shall not Judaize the Sabbath and be idle on Saturday, Sabbath original, but shall work on that day, Lord's Day, basically, especially honored.
Wakristo hawapaswi kufanya kama Wayahudi, kuitunza Sabato na kutofanya kazi yoyote Jumamosi, Sabato ya asili. Bali watafanya kazi siku hiyo, lakini katika siku ya Bwana wataiheshimu.
Council of Laodicea, chapter 29.
Baraza la Laodikia, kitabu cha 29.
What kind of law is that?
Hii ni sheria gani?
That's an anti-Sabbath law and
Hii ni sheria ya kupinga Sabato ikiwa pamoja na sheria ya Jumapili.
okay.
Vema.
Let's go to the main church, the Roman Catholic Church.
Hebu twende kwenye kanisa la Katoliki. Hili ni kanisa kubwa sana.
This is the chief church. This is St. John's Lateran.
Hili ni kanisa la Mtakatifu Yohana.
This is where the Pope speaks of his cathedra.
Hapa ndipo Papa alipoongelea sheria, na hapa ndipo ambapo mara zote Papa mpya anapewa madaraka, isipokuwa kwa hawa mapapa wawili wa mwisho.
This is where he was always crowned, except for the last two. The space was too small, so they had to shift it to St. Peter. But this is the main church. This is the Mother Ecclesia, the mother church.
Eneo hili lilikuwa dogo, wakahamia katika kanisa lingine la Mtakatifu Petro, lakini hili ndilo kanisa kuu zaidi.
There you have the phoenix rising from the ashes on its entrance porch, the Aviarium, Mater, the mother of all the churches.
Hili ni kanisa mama. Huyu ni ndege akiinuka kutoka kwenye majivu katika eneo la kuingilia, mama wa makanisa yote.
And here's an interesting obelisk,
Na hapa kuna mnara wa kuvutia sana.
which is standing next to the main church.
Hapo umesimama pembeni mwa kanisa kuu.
Now, let's see where it comes from.
Sasa tuone inatoka wapi hii.
Its location is Piazza Giovanni Laterano, that's the Lateran Church.
Inapatikana huko Piazza Giovanni.
Who made it?
Na ni nani ambaye alilijenga?
Pharaoh Thutmose III.
Huyu ni Farao Thutmose wa tatu.
Height and weight. Inscription state that what it was begun during the reign of Thutmose III.
Maelezo yake yanasema kuwa lilianza kipindi cha utawala wa Thutmose wa tatu.
Who was he?
Alikuwa nani huyu?
Pharaoh of the Exodus.
Alikuwa Farao wakati Waisraeli wanatoka Misri.
Lay in a craftsman workshop for 35 years and was finally erected by his grandson Thutmose IV.
Ilichukua miaka takriban 35 na hatimaye likainuliwa na mjukuu wake Thutmose wa nne.
The only single obelisk ever put up in the Karnak temple.
Mnara pekee ambao umewahi kuwekwa katika hekalu la Karnaki.
Did this pharaoh change his religion?
Je, Farao huyu aliibadilisha dini?
No, he didn't change his religion, but he changed the pantheon order.
Hakuibadili dini, lakini alibadili muundo wa nafasi za miungu.
And he put the sun god the hierarchy first.
Akamweka mungu jua kuwa juu zaidi.
Did the Romans do a similar thing?
Na je, Warumi walifanya hivyo pia?
Did they take a deity and put it in the place, the first place?
Je, waliuchukua muungu na kuuweka katika nafasi ya kwanza? Ndiyo.
Yes, Mithra.
Mithra
They put it in the place of Jupiter.
walimweka katika nafasi ya Jupiter.
And there it was. They changed the order.
Ikawa hivyo. Walibadilisha mpangilio.
The first The day of worship, sun.
Waliifanya siku ya kwanza kuwa siku ya kuabudu, siku ya jua.
And they had a single obelisk again.
Na walikuwa na mnara ambao uliondolewa chini ya maagizo ya mfalme wa Rumi Konstantino, aliyesaidia kuinua katika himaya yake, lakini alikufa kabla hajafanya hivyo.
It was removed under the orders of the Roman Emperor Constantine, who hoped to raise it in his capital, but he died before he could do it. And his son and successor, Constantius, had it taken to Rome,
Na mwanaye Constantius aliupeleka kule Roma, ambapo ulisimamishwa katika makao makuu ya kuhani wa Roma.
where it was re-erected in the Circus Maximus. At some unknown date and by some unknown cause, the obelisk fell.
Katika tarehe zisizojulikana na sababu zisizojulikana, mnara ule ulianguka pia.
It was not until the 16th century that Pope Sixtus I, on August the 3rd, 1588, after more than a year of effort, the Lateran obelisk was raised in the Piazza Giovanni Laterano, where it has stood ever since, a Christian cross at its Tallest obelisk in the world, largest standing Egypt obelisk in the world, weighing 230 tons, originally from the temple of Amun in Karnak, which took the place of a deity.
Na mpaka kufikia karne ya 16 ambapo Papa Sixtus wa tano tarehe 3 mwezi wa 8 mwaka 1588, baada ya juhudi ya zaidi ya mwaka, mnara huu ulisimamishwa tena huko Piazza Giovanna, ambapo umesimama mpaka leo ukiwa na alama ya msalaba juu yake, mnara mrefu zaidi huko Roma na mnara mkubwa zaidi katika Misri ya kale kuwahi kutokea duniani, ukiwa na uzito wa zaidi ya tani 230, ulioanzia katika hekalu la Karnak ambapo ulichukua nafasi ya Mungu.
Is this law being subjected to another god and the day of worship being changed?
Je, hii ni sheria iliyosalimishwa kwa Mungu mwingine? Na siku ya ibada imebadilishwa.
Brought to Rome by Constantius II, 357, to decorate the splendor of the Circus Maximus, found in three pieces in 1587.
Ililetwa Roma na Constantius wa pili mnamo mwaka 357 kupamba muonekano wa makao makuu ya Papa. Ulikutwa katika vipande vitatu mnamo mwaka 1587.
Three little leaves.
Vipande vitatu.
I like this. This is fun.
Naipenda hii, inafurahisha.
And there it is, fully restored.
Hili jengo liliboreshwa, ni fupi kidogo kuliko lile lilivyokuwa mwanzoni kwa sababu lilipaswa kuundwa namna hiyo.
It's a little bit shorter than it was because you have to make one like that. And there is the Kadush of Thutmose III.
Na hii ni michoro ya Thutmose wa tatu, ndiye hasa, inavutia sana.
It really is. Fascinating. And we have a god, Mithra's sun worship.
Na hapa tuna Mungu Mithra, ibada ya jua, na hapo tuna tai kama ambavyo Mithra alimkumbatia, ni ishara ya utawala wa upapa.
And we have the eagle, just like Mithra embraces it, symbol of highest Pontifex Maximus there in title, there in the Vatican.
Na hapo kuna vyeo hivyo hapo Vatican, naye anatumia alama hizo hizo pia.
He uses the same symbols. Remember that Thutmose III distributed in the guidebook of the Netherworld, the Umtuya, that embodies the worship of the dead.
Kumbuka kwamba Thutmose wa tatu alielezwa ndani ya kile kitabu cha wafu kwamba anakumbatia ibada ya wafu. Je, mnakumbuka?
Remember this?
Basi kama mnakumbuka ni vema.
Good. I am the God of Abraham, the God of Isaac, and the God of Jacob.
Mimi ni Mungu wa Ibrahimu na Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo.
God is not the God of the dead, but the God of the living.
Mungu sio Mungu wa wafu bali ni Mungu wa walio hai.
Matthew 22.
Mathayo 22 aya 32.
He's not the God of the dead, but the God of the living.
Yeye sio Mungu wa watu waliokufa bali wa walio hai. Hivyo mapotea sana.
12:27. He's not the God of the dead, but the God of the living.
Marko 12:27.
God makes sure there are three witnesses to testify the God of the living.
Sio Mungu wa wafu bali wa walio hai. Mungu anahakikisha kwamba kuna mashuhuda watatu wanaoshuhudia kwamba yeye ni Mungu wa walio hai.
Veneration of the dead, consultation of the dead.
Upigaji ramli na kuongea na wafu vimepigwa marufuku ndani ya maandiko.
That sign to any man that maketh his son or his daughter pass through the fire, or uses divination, observer of times, a chanter, a witch, a charmer, a consulter of the familiar spirit, a wizard, a necromancer.
Asionekane mtu kwako apitishaye mwanaye au binti yake kati ya moto, wala asionekane mtu atazamaye bao, wala mtu atazamaye nyakati mbaya, wala mtu mwenye kubashiri, wala msihiri, wala mtu arogaye kwa kupiga mafundo, wala apishaye apandishaye pepo, wala mtu aombaye wafu.
For all that do these things are an abomination unto the Lord.
Kwa maana mtu atendayo hayo ni machukizo kwa Bwana Mungu wako, anawafukuza mbele yako.
Because of these abominations, the Lord thy God does drive them out from before thee. Has nothing to do with these dead.
Mungu hajishughulishi na mambo hayo.
Anyone who came into contact with a dead person of a grave was considered unclean, could not partake in temple worship.
Mtu yeyote ambaye anagusana na mtu aliyekufa angekuwa najisi, asingeingia katika ibada hekaluni.
Whoever touches one that is slain with a sword, in the open field, or a dead body, or a bone of a man, or a grave, shall be unclean 7 days.
Kisha mtu yeyote huko nje mashambani atakayemgusa mtu aliyeuawa kwa upanga au kwa mzoga au mfupa wa mtu au kaburi atakuwa najisi muda wa siku 7.
19.
Hesabu 19:16.
The Lord said unto Moses, speak unto the priests the son of Aaron, and say unto them, there shall not be defiled of the dead among his people.
Kisha Bwana akamwambia Musa, nena na hao makuhani wana wa Haruni, waambie mtu asijinajisi kwa ajili ya wafu katika watu wake. Mambo ya Walawi 21 aya ya kwanza.
21. Everywhere cathedral.
Hilo ni kanisa kubwa duniani.
This is a place of sun worship. There's the symbol of the sun.
Hili ni eneo la ibada ya jua.
There's the gargoyle, the symbol of demonology.
Hiyo ni alama ya jua na hiyo ni alama ya kishetani.
There are the pillars, just as you had Stone Age with the solar wheel at the front.
Hapo kuna nguzo kama zilivyokuwa zama za mawe pamoja na magurudumu ya jua mbele yake.
Cathedrals are built on pagan sites where the dead were venerated and employed as mediators.
Na majengo haya yanajengwa kama vituo vya kipagani ambapo wafu wanafanywa kuwa kama waombezi.
You go into cathedral, you're walking on dead corpses, you're surrounded by the corpse.
Unaingia humo ndani, unatembea juu ya mizoga, unazungukwa na mizoga pande zote.
You cannot say a mass without the bone or a relic of a saint under the altar.
Huwezi kufanya ibada bila mabaki ya watakatifu katika madhabahu.
And there's a corpse under the altar.
Na hapo kuna mizoga chini ya madhabahu, na kadri unavyotembea ndani, unatembea juu ya hiyo mizoga.
You have to have one. And as you walk in, you're walking over the corpses. And if you come to a Roman Catholic cathedral, there is the symbol of the god of death,
Na kama ukija katika kanisa hilo la Katoliki, kuna alama ya Mungu wa kifo na fuvu na mifupa, na hapo wana undugu, yaani fuvu na kichwa.
skull and bones, and you've got fraternity, which is called skull and bones. There you have Anubis, and there you have the phoenix rising out of the water.
Kisha alama ya samaki na ndege anayetokea majivuni.
These are all Egyptian.
Hizo zote ni alama za Kimisri.
And here in this monastery, you have the dead monks laid here, because Roman Catholicism teaches that each one of these holy monastics has virtue, whereby you can gain a virtue against your lack of virtue.
Na humu pia kuna watawa waliokufa, kwa sababu walimu wa Kikatoliki hufundisha kuwa kila mtakatifu humu ana wema wake ambao unaweza pia kuupata huo wema ukawa wa kwako kama wewe una upungufu wa wema.
So when you go and you pray in front of these bones, touch these bones, virtue transferred to you, and they make up sort to heaven.
Kwa hiyo unapoenda na kuomba mbele ya hiyo mifupa au kuigusa, ule wema wao unahama na kuja kwako na kubadilisha mapungufu yako ili kwamba uweze kwenda mbinguni.
This is heathenism. This is paganism at its worst.
Huu ni upagani kabisa, ni upagani katika ubaya wake kabisa.
Let's go to Revelation chapter 13.
Hebu twende katika Ufunuo 13.
There are two beasts.
Hapo kuna wanyama wawili.
So there's a regent and there is a co-regent.
Kwa hiyo kuna mfalme na msaidizi,
They are also women.
wapo pia wanawake.
They are churches.
Haya ni makanisa.
Fascinating.
Inavutia sana.
Does the first beast receive worship?
Je, mnyama wa kwanza anaabudiwa?
And they worship the dragon, which gave power unto the beast, and they worship the beast, saying, Who is like unto the beast, who is able to make war with him?
Wakamsujudu yule joka kwa sababu alimpa huyo mnyama uwezo wake, nao wakamsujudu yule mnyama wakisema, ni nani afananaye na mnyama huyu, tena ni nani awezaye kufanya vita naye?
So we have a regent.
Kwa hiyo hapa tuna mfalme na tuna msaidizi wake.
We have a co-regent. We have a Herodias.
Tuna Herodia na tuna Salome.
We have a Salome. The USA,
Kuna Marekani,
the second beast.
mnyama wa pili.
And I beheld another beast coming up from the earth, and it had two horns like a lamb, and he spoke as a dragon.
Kisha nikaona mnyama mwingine akipanda juu kutoka katika nchi, naye alikuwa na pembe mbili mfano wa mwana kondoo, akanena kama joka.
Here is one representing the lamb, Christianity, but speaks like a dragon.
Hapa kuna mwana kondoo anayewakilisha Ukristo, lakini ananena kama joka.
And the first beast spoke like a dragon, so the oppressive power like the first.
Na mnyama huyu wa pili aliyenena kama joka anatumia uwezo wote wa kutesa wa yule wa kwanza kwa niaba yake.
And he exercises all the power of the first beast before him, on his behalf, right?
Naye aifanya dunia na wote wakaao ndani yake wamsujudie mnyama wa kwanza, ambaye jeraha lake la mauti lilipona.
And causes the earth and them which dwell therein to worship the first beast whose deadly wound was healed.
Askofu Mkuu Quigley alisema, wakati ambapo Marekani itaitawala dunia, kanisa Katoliki litatawala dunia.
Archbishop Quigley said, when the United States rules the world, the Catholic Church will rule the world.
Aliyasema hayo mnamo mwaka 1903.
That in 1903.
Kiwakilishi kinaniambia kuwa
Typology tells me that when it comes to the final issue of salvation, the law of God, any particular law?
linapokuja suala la mwisho la wokovu, sheria ya Mungu itakuwa hatarini. Na ni sheria ipi hasa?
What does typology say?
Kiwakilishi kinasemaje?
The Sabbath in particular.
Sheria ya Sabato.
There will be a regent, there will be a co-regent.
Atakuwepo mfalme, atakuwepo na msaidizi wake.
There will be two women.
Watakuwepo wanawake wawili, na mmoja ana binti.
And the one, the daughter. Now who was called the mother of all the churches?
Sasa nani anayeitwa mama wa makanisa yote? Ni Roma, kama tulivyoona kwa Mtakatifu Yohana.
Rome, we just read it in John the The mother will give instructions to the daughter, and the daughter will dance before the
Mama atatoa maagizo kwa binti yake, na binti yake atacheza mbele ya mfalme.
When the United States rules the world, the Catholic Church will rule the world.
Wakati Marekani itakapoitawala dunia, kanisa Katoliki litaitawala dunia.
Abraham Lincoln. It's an interesting history.
Abraham Lincoln. Hii ni historia ya kuvutia.
It is the duty of nations, he said, as well as of men to own their dependence upon the overruling power of God, and to recognize the sublime truth announced in the Holy Scriptures and proven by all history, that those nations only are.
Ni jukumu la mataifa, alisema, pamoja na watu wake kumiliki uhuru wao ndani ya mamlaka ya Mungu na kuutambua ukweli mkuu uliopo ndani ya maandiko matakatifu na uliohakikishwa na historia yote, kwamba mataifa hayo yamebarikiwa na Mungu pekee aliye Bwana.
We have been the recipients of the choicest blessings of heaven.
Tumekuwa wapokeaji wa baraka za mbinguni. Tumehifadhiwa miaka yote hii kwa amani na ustawi.
We have been preserved these many years in peace and prosperity. We have grown in numbers, wealth, and power that no other nation ever has grown.
Tumeongezeka kwa idadi na nguvu, hakuna taifa lolote ambalo limetufikia.
But we have forgotten.
Lakini tumemsahau Mungu.
We have forgotten the gracious hand which preserved us and multiplied and
Tumesahau mkono wake wa neema ambao umetuhifadhi kwa amani, kutuongeza na kututajirisha na kutuimarisha.
we have vainly imagined of our heart blessings superior and virtue of our own.
Nasi tumejidanganya katika mioyo yetu kwamba mibaraka hii ililetwa na hekima zetu na wema wetu wenyewe. Maneno mazito sana haya.
Spot on words. And he caused all, both small and great, rich and poor, free and bond, to receive a mark in their right hand or in their forehead, and that no man might buy or sell save he that had the mark of the name of the beast or the number of his name.
Naye awafanya wote, wadogo kwa wakubwa, matajiri kwa maskini, walio huru kwa watumwa, watiwe chapa katika mkono wao wa kuume au katika vipaji vya nyuso zao, tena kwamba mtu yeyote asiweze kununua wala kuuza isipokuwa ana chapa ile, yaani jina la mnyama yule au hesabu ya jina lake.
Can this be a computer chip? What does the typology tell me?
Je, hii inaweza kuwa chipu ya kompyuta?
The typology tells me that the issue is the law of God.
Kiwakilishi kinaniambia nini? Kiwakilishi kinaniambia kuwa hapa suala ni sheria ya Mungu.
That's the issue. And the plagues will fall.
Hilo ndilo suala hasa, na mapigo yatafuata.
Mark of the beast. Sunday is our mark of authority.
Kwa hiyo alama ya mnyama.
The church is above the Bible, and the transference of Sabbath observance is proof of this fact.
Jumapili ni alama ya mamlaka yetu. Kanisa liko juu ya Biblia, na huku kuhamisha utunzaji wa Sabato ni moja ya ushahidi huu.
Catholic Record, September 1, 3.
Rekodi za Kikatoliki tarehe 1 mwezi wa 9 1923.
So here is a mark of ecclesiastical power.
Kwa hiyo hapa kuna alama ya mamlaka ya kanisa.
She has changed the worship of God.
Amebadili ibada ya Mungu, amechukua sheria ya Mungu na kuipeleka kwa Dagon.
She has taken God's law, subjected it to Dagon, shifted the day of worship, put a new deity in the first place, and changed the order of deities, just like Moses, just like Rome did.
Alihamisha siku ya ibada na kuweka Mungu mwingine katika sehemu ya kwanza na kubadili mpangilio wa miungu kama alivyofanya Tati Moses, kama Roma walivyofanya pia. Wakristo hawapaswi kufanya Kiyahudi, yaani kuitunza Sabato.
Christians shall not Judaize, this is no law. This is an anti-Sabbath law, and be idle on Saturday.
Hii ni sheria ya kuipinga Sabato, na hawapaswi kukaa tu siku ya Jumamosi, bali watapaswa kufanya kazi katika siku hiyo, lakini katika siku ya Bwana wataiheshimu, kama vile vile alivyofanya Farao.
They'll work on that day, but the Lord's day they shall especially Exactly the same as Pharaoh had done. There's a mystic alliance called Babylon, which has three components: the dragon, the beast, and the false prophet.
Kuna muungano wa siri uitwao Babeli wenye vipengele vitatu vikuu: joka, mnyama na nabii wa uongo.
And I saw three unclean spirits like frogs come out of the mouth of the dragon.
Nikaona roho tatu za uchafu zilizofanana na vyura zikitoka katika kinywa cha yule joka.
Everything that has to do with demonic activity, new age movement, spiritism, you name it.
Hapa ni kila kitu kinachohusiana na shughuli za mapepo, harakati za kizazi kipya, umizimu na kadhalika.
Out of the mouth of the beast, Catholicism, and out of the mouth of the false.
Na katika kinywa cha yule mnyama, yaani Katoliki, na katika kinywa cha yule nabii wa uongo.
And he's the one who has the
Na huyu ndiye mwenye miujiza tele na anahusiana na mnyama wa pili.
he's associated with the second beast. This is the daughter, fallen Protestantism that has left the Lord and followed Baal and Asherah.
Huyu ni binti, ni Uprotestanti ulioanguka ambao umemwacha Bwana na kumfuata Baali na Ashtoret.
For they are spiritual devils working miracles which go forth unto the kings of the earth, and the whole world to gather them to the battle in the great day of God Almighty.
Hizo ndizo roho za mashetani zifanyazo ishara zitokazo na kuwaendea wafalme wa ulimwengu wote kuwakusanya kwa vita ya siku ile kuu ya Mwenyezi Mungu.
It is the patience of the saints who are they that keep the commandments of God and the faith of Jesus.
Hapo ndipo penye subira ya watakatifu, hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu.
And Babylon came into remembrance and received the plagues.
Na Babeli atakumbukwa, alipokea mapigo na alianguka katika vipande vingapi?
He fell into how many pieces? Three.
Vitatu.
Jezebel, three little heaps.
Yezebeli pia katika vipande vitatu.
Dagon, three little heaps.
Dagoni pia katika vipande vitatu.
The obelisk of Thutmose, three little heaps.
Mnara wa Tatmos vipande vitatu pia.
Antitype, three little heaps.
Hapa kuna mfano wa hivi vipande vitatu.
The threefold alliance of the false witness is broken apart and falls before the ark of God.
Muungano huu wa siri wa Babeli unaanguka na kuvunjika mbele ya sanduku la Mungu.
Revelation 16:19.
Ufunuo 16 aya 19.
And the great city was divided into three parts, and the cities of the nations fell.
Na mji ule mkuu ukagawanyika katika mafungu matatu, na miji ya mataifa ikaanguka, na Babeli ule mkuu ukakumbukwa mbele za Mungu kupewa kikombe cha mvinyo ya ghadhabu ya hasira yake.
Great Babylon came into remembrance before God, to give unto her the wine of the fierceness of his wrath. Behold, I will send you Elijah the prophet before the coming of the great and dreadful day of the Lord.
Angalieni, nitawapelekea Eliya nabii kabla haijaja siku ile ya Bwana iliyokuu na kuogofya.
Elijah was a type for the end.
Eliya alikuwa mfano wa wakati wa mwisho.
The issue was the law of God.
Swala kuu lilikuwa ni sheria ya Mungu.
The absolute issue was the Sabbath.
Swala halisi lilikuwa ni kuhusu Sabato.
The typology says it cannot be anything else.
Kiwakilishi kinasema kuwa haliwezi kuwa swala lingine.
You may not violate the typology.
Huwezi kukipinga kiwakilishi hiki.
There's a three-angel message.
Kuna jumbe hapa za malaika watatu.
The everlasting gospel, the hour of judgment.
Injili ya milele, saa ya hukumu imekuja.
Babylon has fallen, has fallen, has become a house of demons and every unclean and detestable bird.
Umeanguka, umeanguka Babeli, umekuwa maskani ya mashetani na ngome ya kila roho mchafu na ngome ya kila ndege mchafu mwenye kuchukiza.
Come out of her, my people.
Tokeni kwake enyi watu wangu, msipokee alama hii ya mnyama.
Do not accept this mark, this false replacing the deity of the Bible with another deity and another day.
Mafundisho haya ya uongo yanayomwondoa Mungu wa Biblia na kuweka Mungu mwingine. Na siku nyingine pia, kama ambavyo Tatmosi alifanya na kama ambavyo Roma ilifanya pia.
Just like Thutmose did, Rome. And if it seems evil unto you to serve the Lord, choose you this day whom you will serve.
Na kama mkiona ni vibaya kumtumikia Bwana, chagueni hivi leo mtakayemtumikia, kwamba ni miungu ile ambayo baba zenu waliitumikia ng'ambo ya mto, au kwamba ni miungu ya wale wa Amori ambao mnakaa kati yao.
Whether the gods which your fathers served that were on the other side of the flood, or the gods of the Amorites in whose land you dwell. But as for me and my house, we will serve the Lord.
Lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana.
And who's going to ask for the implementation of the mark of the beast?
Na ni nani anayeenda kuuliza utekelezwaji wa alama ya mnyama?
Is it the mother?
Je, ni nani?
Is it Herodias?
Ni mama Herodia au ni Salome?
Or is it Salome who will?
Nani atauliza?
And Salome will say, give me the head of the antitypical end time Elijah.
Na Salome atasema, nipatie kichwa cha Eliya halisi wa siku za mwisho.
The daughter, the Protestant world, going to ask the kings of the world,
Binti huyu, yaani ulimwengu wa Kiprotestanti ulioanguka, unaenda kuwaomba wafalme wa dunia, nipeni kichwa cha Eliya halisi wa siku za mwisho.
give me the head of antitypical Elijah. And what will happen?
Na ni nini kitakachotokea?
God's law may not be kept, the anti-Sabbath law will be promulgated, and the plagues will fall.
Sheria ya Mungu isitunzwe na sheria ya kuipinga Sabato italazimishwa, kisha mapigo yataanguka.
And God's people will live under the protection of the great I am.
Na watu wa Mungu wataishi chini ya ulinzi mkuu wa mimi niko.
Because we are perfect?
Kwa sababu sisi ni wakamilifu?
No, we are pitiful, lying, naked.
Hapana, si kwa sababu sisi ni wakamilifu, bali tunaanguka tena tuko uchi.
Study the typology and make sure whether perfectionism fits with the typology.
Soma viwakilishi hivi na hakikisha kuwa huo ukamilifu unakubaliana na viwakilishi.
If it does, goodies for you.
Ukikubaliana una heri, na usipokubaliana basi usijifiche sana.
If it doesn't, then don't think too much of yourself. Don't think too much of yourself.
Usijifiche sana.
We are all miserable.
Wote tuko katika huzuni kubwa, lakini siokolewi kwa kuhesabu ukamilifu wangu au mapungufu yangu.
But I'm not saved count my miracle. I'm saved because I have the law in my heart and I want to do what is right.
Mimi ninaokolewa kwa sababu ninayo sheria moyoni mwangu na nataka kufanya lililo jema.
I stumble and fumble.
Naanguka na kuvunjika.
I give my most precious bride
Namtoa bibi harusi wangu wa thamani sana kwa Farao.
And God sees the turmoils in our lives, and he says,
Na Mungu anaona shida zote katika maisha yetu, na anasema njooni nitawaokoa
and I will
na nitawapatia utajiri wote.
you will walk on the streets of
Mtatembea katika mitaa ya dhahabu, mtapata uzima wa milele.
you will have eternal life. You will come out with everything,
Mtatoka na kila kitu, japo hamkuwa na kitu, lakini mtatoka na kila kitu.
although you had nothing. Isn't that incredible?
Je, hii si ajabu?
What a beautiful typology we have in the Bible.
Hiki ni kiwakilishi kizuri kiasi gani tulichonacho ndani ya Biblia.
And let no one rob you of your end
Na asiwepo yeyote wa kukupora dira ya wakati wa mwisho.
eschatological fulfillment of prophecy has to be in accordance with the typology.
Utimilifu wa unabii wa siku za mwisho lazima uendane na viwakilishi vilivyopo sasa.
The final issue will be the law of God.
Suala la mwisho litahusu sheria ya Mungu.
The final issue will be the Sabbath of the Lord.
Suala la mwisho litahusu Sabato ya Bwana.
And the final issue will be the battle of the mother and the daughter against Antichrist who preaches
Na suala la mwisho litahusu vita ya mama na binti yake dhidi ya Eliya halisi wa wakati wa mwisho, anayehubiri jumbe za malaika watatu.
And don't be afraid.
Na usiogope wala usitikisike kwa kila upepo wa mafundisho.
Don't be shaken by every wind of doctrine.
Haya yatakuwepo katika kila ufalme wa dunia.
This is going to be to the kingdom. After these things, I saw another angel come down from heaven having great power.
Baada ya hayo naliona malaika mwingine akishuka kutoka mbinguni mwenye mamlaka kuu, na nchi ikaangazwa kwa utukufu wake.
The earth was lightened with his glory, and mightily with a strong voice, saying, Babylon the great is
Akalia kwa sauti kuu akisema, umeanguka, umeanguka Babeli ule mkuu, umekuwa maskani ya mashetani na ngome ya kila roho mchafu na ngome ya kila ndege mchafu mwenye kuchukiza.
has become a habitation of devils and holding foul spirit, cage unclean and hateful.
Kwa kuwa mataifa yote wamekunywa mvinyo ya ghadhabu ya uasherati wake, na wafalme wa nchi wamezini naye.
All the nations have drunk of the wine of the wrath of her fornication. We have a message to bear.
Tunao ujumbe tulioubeba sisi.
And Pharaoh said, Behold, the people of the land now are many, and you make them rest from their burdens.
Kisha Farao akasema, tazameni watu wa nchi sasa ni wengi, nanyi mnawapumzisha wasichukue mizigo yao, mnawafanya waitunze Sabato.
You make them keep the Sabbath. Come, my people, enter thou into thy chambers, shut thy doors about thee, hide thyself, as it were, for a little moment, till the indignation be overcome.
Njooni watu wangu, ingia wewe ndani ya vyumba vyako, ukafunge mlango nyuma yako, ujifiche kitambo kidogo, mpaka ghadhabu hii itakapopita.
For behold, the Lord cometh out of his place to punish the inhabitants of the earth for their iniquity.
Kwa maana tazama, Bwana anakuja kutoka mahali pake ili kuandaa wakao duniani kwa sababu ya uovu wao. Ardhi yao itafunua damu yake, haitawafunika tena watu wake waliouawa.
Sprinkled blood, and shall no more cover slain.
Isaya 26 aya 20 mpaka 21.
Don't be perturbed by prophecies of rapture before the event.
Usisombwe na unabii wa unyakuo wa siri unaotokea kabla ya matukio haya.
When you look at the typology, the Israelites were there.
Unapoangalia kwa Waisraeli, nao walikuwepo. Na hapa pia watu wa Mungu watakuwepo wakati taabu zote hizi zikitokea.
And here God's people will be there while all this turmoil takes place. But there shall no evil befall thee, neither shall any plague come nigh thy dwelling.
Lakini hakuna mabaya yatakayowapata wala hawatapatwa na mapigo.
The 10 plagues, the first three affected Egypt and the Israelites, none.
Kulikuwa na mapigo 10 Misri. Yale matatu ya kwanza yaliwaathiri wote wa Misri na Waisraeli, lakini yale 7 ya mwisho yalikuwa kwa Wamisri pekee.
Fortunately, the end there are only 7.
Bahati nzuri mapigo ya mwisho yako 7 tu. Hatutaathiriwa nayo tukidumu kuwa waaminifu kwa Mungu wetu.
Faithful to God. They will not come near your house.
Hayo hayataifika nyumba yako wala makazi yako.
1,000 will fall by your side, 10,000 by your right hand.
Maelfu wataangukia upande wako na makumi elfu upande mwingine, na mapigo yatawaangukia.
The plagues will fall. And I saw another sign in heaven, great and marvelous, seven angels having the seven last plagues.
Kisha nikaona ishara nyingine katika mbingu iliyokuwa kubwa na ya ajabu, malaika 7 wenye mapigo 7 ya mwisho, maana katika hayo ghadhabu ya Mungu imetimia.
Plagues fall.
Mapigo yanaanguka.
I really deserve the plague.
Kwa kweli inastahili mapigo haya.
I'm a miserable specimen.
Mimi ni kiumbe mpungufu sana, lakini kwa neema ya Mungu mapigo yanaiangukia Misri, na natoka na ushindi mkubwa ambao nisingeweza kustahili.
But by the grace of God, the plagues fall on you. And I walk off with the great what a win that I could. The earth, the sea, the fountain, the sun, throne of the beast, the Euphrates, air, the earthquake, the hail.
Dunia, bahari, chemchemi, mito, jua, kiti cha enzi cha mnyama, mto Frati, hewa, tetemeko, mvua ya mawe.
That's the last plague.
Hayo ni mapigo 7 ya mwisho.
And look at this here.
Sasa hebu tazama hapa Ufunuo 16 aya 17.
Revelation 16, verse 7. And the seventh angel, that's the one, poured out his vial on the earth, and there came a great voice out of the temple of heaven from the throne saying, done.
Na huyo malaika wa 7 akakimimina kitasa chake juu ya anga. Sauti kuu ikatoka katika hekalu, katika kile kiti cha enzi ikisema, imekwisha kuwa.
What was it? It was the earthquake and hail.
Kulikuwa na nini? Kulikuwa na tetemeko la ardhi na mvua ya mawe.
Let's go to Revelation 11:19.
Hebu twende katika Ufunuo 11 aya 19.
And the temple of God was opened in heaven.
Kisha hekalu la Mungu lililoko mbinguni likafunguliwa, na sanduku la agano lake likaonekana ndani ya hekalu lake.
There was seen in his temple the ark of the and there was lightning and voices and thunder and an earthquake and great hail.
Kukawa na umeme na sauti na radi na tetemeko la nchi na mvua ya mawe nyingi sana.
What plague is that? The last plague.
Hili ni pigo la ngapi?
And what is the issue of the final event?
Pigo la mwisho. Na suala ni nini katika tukio hili la mwisho?
Don't subject God's law to Dagon.
Sanduku la Bwana. Usipeleke sheria ya Mungu kumpa Dagon.
Don't change his day of worship by shifting.
Usibadili siku yake ya ibada kwa kuhamisha mzunguko.
Don't replace him with an inferior solar sun god, Mithra.
Wala usimbadili Mungu kwa kuweka miungu mingine ya Mithra.
And don't mess with the Sabbath.
Na usicheze na Sabato.
Don't receive
Usipokee chapa ya mnyama, kwa sababu walipenda sifa za watu kuliko kumpenda Mungu.
For they loved the praise of men more than the praise of God. Don't be afraid
Usiogope hata ukibaki peke yako, kwa kumpenda Mungu kuliko kuwasifia wanadamu.
to love the God more. Jesus is coming through.
Yesu anakuja tena.
The theology which we have preached for more than 120 years
Teolojia ambayo tumekuwa tukihubiri kwa zaidi ya miaka 120 Imethibitishwa na viwakilishi na matukio ya wakati wa mwisho na dhima ya wokovu.
By typology, eschatology, soteriology. And we are not wonderful and great.
Na sisi sio watu wa ajabu na wakubwa, bali yeye Mungu ndiye.